Asante Rosie, nashukuru.
Ndiyo.
Niseme tu Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Na naamini ndugu msikilizaji ajambo, anaendelea vizuri kabisa.
Ndiyo.
Baadaye nimewamisi.
Umemisika pia sana. Sana.
Nimewamisi. Unajua tulikuwa tuna shughuli kubwa sana ya tarehe 9 ambayo ilichukua nguvu nyingi sana.
Ndiyo.
Na hata baada ya hapo hiyo wiki inayofuatia bado kulikuwa kuna wageni wengi na uchovu na nini, ikawa changamoto.
Ndiyo.
Wiki inayofuatia pia bado kawa kuna maandalizi mazuri sana, bado kuna vitu vimeendelea kuwepo. Kwa hiyo niseme pole, najua mmenimisi, nimepata meseji nyingi watu wakilalamika kwamba jamani ni nini, lakini mjue kwamba mimi ni mama pia na vitu vingi ambavyo nafanya katika familia na kanisani na kwingineko, kwa hiyo ilinifanya nikashindwa kuendelea. Lakini leo namshukuru Mungu tunaendelea tena.
Ndiyo.
Mtoto wangu mmoja hapa ananichekesha, ananiambia mama, leo tunaenda Vietnam. Hatuendi Vietnam, tuko hapa hapa. Niseme tu kwamba nashukuru sana, ni shughuli kipekee kabisa kwa ajili ya watu wote ambao walikuja tarehe 9. Kwa kweli Mungu awabariki. Sina maneno mengi ya kusema zaidi ya Mungu awabariki kwa upendo wenu, kwa sapoti yenu, kwa vile ambavyo mnatupenda na kutuombea. Kuna watu walikuwa wakiombea hiyo tarehe 9 kwa muda mrefu sana. Kuna watu walikuwa wakiombea tarehe 9 kwa muda mrefu sana. Lakini pia tumekuwa na watu ambao wamekuwa walikuja na wakatusapoti kwa kuwepo pale. Kwa kweli imekuwa ajabu sana. Tunamshangaa Mungu kwa vile ambavyo amekuwa mwema. Na kwa sababu hiyo basi napenda kuleta shukrani zangu. Mungu akubariki wewe ambaye umefanyaje, ulikuja na kusimama pamoja na sisi. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini kuna watu ambao waliahidi na waliahidi fedha, walitoa muda wao kufanya vitu.
Amina.
Jamani, sina la kusema zaidi ya kukushukuru. Mungu akubariki mno. Umeonyesha upendo wa hali ya juu sana sana sana. Na niseme, sio nisemeje, lakini niseme Mungu ametupa familia, ametupa familia kubwa sana ya Fountain Media, ya Fountain Radio. Wewe msikilizaji wetu, wengine hawakuja lakini waliahidi fedha, walikuwa wanatuma hela kwenye simu, kwenye benki. Mungu awabariki sana sana. Sina cha kusema, lakini Mungu awazidishe kwa vile ambavyo mmesimama na kazi ya Mungu, basi Mungu akawatendee mema.
Amen. Amen.
Lakini nina habari nyingine njema. Na Rose ameanza na wimbo wa Neema Mudosa. Jumapili hii kama kawaida tunakuwa na praise na ibada ya sifa na kuabudu kila mwisho wa mwezi.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo basi mwezi huu tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni Neema Mudosa, atakuwepo kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Yeye atakuja kuhudumu kwa nguvu kubwa kwenye hizi ibada zetu, na ni mtu ambaye ana mafuta, mtumishi wa Mungu ambaye amejaa mafuta na mtumishi wa kimataifa, tuseme ukweli. Amekuwa akitembea nchi mbalimbali katika Afrika akiimba Burundi, Rwanda, Kongo na maeneo mengine mbalimbali sana. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa neema, wiki hii atakuwepo hapa Moshi. Kwa mara ya kwanza kabisa atakuwa kanisani kwetu MTBC.
Ndio.
Tunasikia heshima kubwa sana kumkaribisha na kumpokea mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Ni dada mzuri, ni dada anayempenda Mungu, ni dada mnyenyekevu, ni mdada aliyemjaa Mungu. Natamani sana uwepo hii Jumapili kuanzia saa 9 mpaka saa 12:30 kwenye ibada kubwa sana ambayo tutakuwa nayo.
Ndio.
Akishirikiana na timu ya MTBC itakuwa ni jambo la ajabu sana. Natamani usimisi. Mnafahamu mara zote kila Jumamosi, Jumapili inakuwa ni siku tofauti na nyingine. Au hazifananagi, ni siku tofauti kabisa. Kwa hiyo najua hata mwezi huu ni ibada nyingine tofauti kabisa. Iliyojaa nguvu ya Mungu, uponyaji, majibu. Yaani wote ukifika watu wanajua ni kujimimina tu, sisi tunaga masharti wala hatuna utaratibu na hatuna muda maalum. Tunaenda tu. Tunaenda mpaka pale tunasikia sasa yaani tunajua ile Sasa tunaendelea na section nyingine. Kwa hiyo natamani kutie moyo na nikukaribishe kimaalum kabisa kwamba tafadhali fika bila kukosa. Na usifike peke yako, njoo na rafiki zako. Na watania watu wanasema ni minimum number ni watu 10 mabuluza hapo nyuma. Ni namba ya chini kabisa. Watu kama 10 hivi Rose.
Umabuluza hapo nyuma yani.
Mm.
Alafu hatukuulizi umefikaje wala umetoka wapi.
Mm.
Sisi tunataka uwepo tu. Ukiwepo pale tunaamini nguvu ya Mungu ipo kukusaidia na kukuhudumia kwa namna tofauti sana.
Amina.
Kwa hiyo tafadhali sana tunakuomba uwepo. Kama kawaida vile ambavyo unaweza kusimama na sisi, basi uje usimame pamoja na sisi. Nakaribisha wamama, nakaribisha wababa. Jamani, huyu dada si kijana, si mzee, ni wa kawaida. Najua kila mtu na nyimbo zake mmekuwa mkizisikia kila mara, zimekuwa zikipigwa.
Mm. Ndio.
Mimi nazipenda na ninampenda sana anavyoimba.
Mm. Mm.
Najua pia na wewe unampenda na unaheshimu kile ambacho amekibeba. Kwa tafadhali naomba uje. Na ni bure kabisa.
Mm.
Huna sababu ya kulipia.
Mm.
Yaani ni bure kabisa. Usisubiri mpaka tuandae concert ya kulipia ndio uje. Hata hichi pia kutoa muda wako na nauli yako kaja, utabarikiwa sana.
Ndio.
Kwa tafadhali bure kabisa, mwambie na mwenzako yeyote yule kwamba jamani, ibada hii ni bure.
Mm.
Kanisa limelipia gharama ya kumleta na kila kitu, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba ibada zetu zinakuwa za tofauti kila mara na tukiheshimu vipawa vya watumishi wa Mungu wengine ambao Mungu amewapatia. Kwa tafadhali kipekee kabisa nikukaribishe na Mungu akubariki. Tafadhali save date, yani hifadhi tarehe.
Mm.
Ni wiki hii Jumapili tarehe 30 MTBC Ministry kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 12:30 jioni.
Mm.
Nitafurahi kukuona. Dezi alikuwa anachekesha watu jana, akawa anasema kwamba atanunua soda.
Mm. Mm.
Wale watakaowahi mapema atawapa soda, lakini pia atawaleta kwangu wanisalimie.
Mm. Mm.
Waje wanisalimie. Kwa unajua kuna watu wengi sana waje kuniona, wanatamani kuniona.
Mm.
Yaani ukija kanisani Jumapili hiyo sasa utaniona.
Mm.
Na una ofa ya Dezi ya soda.
Kabisa. Mm. Mm.
Ukifika unauliza bosi, Dezi yuko wapi?
Yuko wapi?
Basi umefikishwa. Amina.
Ndio.
Lakini niseme tu, najua kuna watu wanasema jamani jamani, mama Elizabeth, ani Pastor Elizabeth muongo.
Mm.
Tulifanya mara mwisho tukajibu maswali tukapata zawadi, imekuwa kimya.
Mm.
Ni apologize. Ni kweli majina yenu ninayo na nilipata changamoto kama nilivyowaambia, nimekuwa na ratiba ngumu sana katika hizi wiki mbili tatu zilizopita kwa sababu ya jambo ambalo lilikuwa kubwa kikanisa, lakini kifamilia nilikuwa na wageni wengi sana katika kanisa, lakini kwenye familia kama mama unaelewa, au ukiwa na wageni lazima utakuwa busy.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sikuweza kufanya chochote, ni kama kila kitu kilisimama.
Mm.
Sasa ndio nimerudi rasmi ofisini. Kwa hiyo niseme kwamba nikuombe tafadhali sana.
Mm.
Nilikuwa napitia list ya majina ya watu ambao nilionao, lakini nikagundua kwamba sikuandika namba zao za simu.
Mm.
Japokuwa niliwaambia kwamba kesho yake wanitumie majina yao, lakini napata meseji nyingi sana.
Mm.
Kwa hata sijui meseji nitazipata wapi tena, sababu ni nyingi, yani napata meseji nyingi sana kwa siku.
Mm.
Ni simu yangu inapokea meseji nyingi sana.
Mm.
Kwa kurudi kwanza kuzitafuta itanichukua muda mrefu sana. Sasa nikuombe tu tafadhali, naomba ikiwezekana kesho wale wote waliokuwa wamepata wamejibu maswali vizuri kawaidi zawadi, Lucy, Manuel Kimati, Glory, Joani, Elegina, Mage, Mama Caroline, Monica, Pendo Lema, Rose Manyara na wengine wale wote wanajijua walipata na list. Ukitupa message na sina jina lako nakujua.
Mm. Kabisa. Vigezo na masharti viko pale pale.
Nakujua. Kwa ukituma tu message, yani ukitaka kukata, ndugu yangu nitakuombea sala toba. Kwa sasa wale wenye majina tafadhali kesho unitumie jina lako kamili na nijue mtandao gani unatumia wa simu.
Mm. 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 Mm.
Tafadhali sana. Nijue mtandao gani wa simu unatumia na majina yako kamili.
Mm.
Alafu nihakikishe nimetimiza ahadi yangu. Sitaki mimi kuikosa mbingu kwa sababu ya uongo mdogo namna hii.
Mm.
Kile unasikitika nini? Wewe tulia. Amina. Sasa basi tulikuwa tunaendelea na ushuhuda ambao tulimaliza wiki mbili zilizopita.
Amina. Mm.
Tulikuwa tunaongea ushuhuda wa dada Amina na tulikuwa na wakati mzuri sana pamoja.
Ndio. Mm.
Sitaki kurudia kwa sababu uko kwenye YouTube.
Ndio.
Ukitaka utaenda kule na utaupata vizuri kabisa.
Mm.
Sasa sitaki kurudia, nataka tuanze direct kwenye ushuhuda mpya.
Yeah.
Sema mpya.
Mpya.
Sema mpya ndugu.
Mpya.
Amen.
Mm.
Tunataka tena kwenye ushuhuda mpya leo. Kama kawaida, kwa mshukuru Mungu, nashukuru Mungu nina shuhuda nyingi, lakini huu unataka kuzungumza watu wameniomba.
Mm. Mm.
Watu wamefanyaje? Wameniomba.
Wamekuomba.
Kama mnakumbuka my testimony wakati naanza, nilianza na ushuhuda wangu.
Ndio.
Mnakumbuka? Sasa watu wengi wameniomba sana nirudie ushuhuda wangu.
Mm. Mm.
Na nikaona kuna uhitaji sana wa kurudia ushuhuda wangu.
Wow.
Najua kuna watu wengi hawanifahamu na wengi hawamfahamu mume wangu, na wakati mwingine kuna kuwa na maswali mengi sana kwa habari yangu na kwa habari ya mume wangu.
Mm. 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 Mm.
Na wakati mwingine watu wanahisi ni kama vile tumenyanyuka kama uyoga na tuko hatujulikani tulikotoka, tuna mwanzo, tupo tu tupo.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa huu ushuhuda ninapozungumza utakusaidia sana kutufahamu, kunifahamu mimi, lakini kumfahamu mume wangu, lakini kufahamu huduma pia.
Ndio.
Na maybe itakusaidia pia kujibu baadhi ya maswali ambayo umekuwa nayo.
Mm.
Unajua ni ngumu kujibu kila swali, na uwezo kubadilisha mtu kufikiria anavyofikiri, na uwezo kubadilisha mtu kuamua kukuelewa vile anavyoelewa.
Mm. Mm.
Lakini ninachojua kitu kimoja kwamba Roho Mtakatifu ndiye anapambanua.
Mm.
Na Roho Mtakatifu ndiye anatambua na kugundua maisha ya watu na kuweka wazi vitu ambavyo havijulikani katika maisha ya watu.
Mm.
Kwa natamani sana watu wamekuwa wakinitumia message sana wakati nakaribia kumaliza ushuhuda wa Amina kwamba mama, tafadhali rudia ushuhuda wako. Wengine walikuwa wakati huo nasikia kile kwa nijui, sasa wamenijua, natamani kusikia vizuri.
Mm.
Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakiambiwa ushuhuda wangu na hawaamini. Kwa sababu tumesikia kwa habari ya ushuhuda wako, lakini tunatamani urudie tusikie vizuri.
Mm. Mm.
Tunatamani sana mama tukusikie ushuhuda wako. Na nikaa na kipindi cha hizi wiki mbili nilikuwa nafikiria sana nafanyaje. Nilikuwa na shuhuda kama 3 4 ambazo nilikuwa nataka kuzitoa, lakini nikasikia kwa msukumo mkubwa sana nirudie ushuhuda wangu.
Mm.
Sijui ni nini Mungu anataka kufanya katika maisha ya mtu, lakini nasikia nirudie ushuhuda wangu ndani yangu.
Mm.
Na baada ya hapo kuna ushuhuda binti mwingine mzuri sana ambaye namfahamu sana, ambaye na yeye yuko tayari kushare ushuhuda wake. Nitaka nianze nao, lakini nikaona hapana, acha niendelee kwangu, alafu then nitafanya mwingine na nyingine pia na nyingine pia zikazoendelea.
Mm. Amina.
Na naomba Roho Mtakatifu anisaidie niwe huru na niwe wazi kwa kiasi kile ambacho nitaweza.
Amen.
Na kuna vitu nitazungumza wazi, kuna vitu sitazungumza wazi, kuna vitu vingine nitazungumza katika lugha ya kuficha, lakini naamini Mungu amenipa neema.
Mm. Mm.
Mimi nimekulia katika jamii ya watu wanaozungumzaga uwazi na ukweli.
Mm.
Sasa ingine mara watu wengine wanapataga shida sana na mimi kwamba ukali wa maneno. Kuna jamii nimekulia tu, yani kwamba kuna vitu tunazungumzaga yani hivyo na bila shida. Kwa hiyo nitamwomba Mungu anisaidie nizungumze kwa lugha ambayo itaeleweka na nizungumze vile vitu kwa uhalisia.
Mm. Amina.
Ninaamini katika safari yangu ambayo nimekuwa nayo kuna mtu itamtoa na mtu itamsaidia sana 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 sana. Kwa sababu nimemwona Mungu katika maisha yangu kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Ndio maana ikifika kwa habari ya kumwabudu Mungu sijiulizi maswali. Ikifika kwa habari ya kujitoa kwa Mungu sijiulizi maswali, kwa sababu ninajua Mungu alichofanya katika maisha yangu siwezi kumweleza mtu akanielewa kabisa kabisa, siwezi kumwambia mtu akanielewa. Na kupitia hii kuna watu wengi najua maisha yenu yatabadilishwa.
Mm.
Na kupitia ushuhuda wangu najua kuna watu wengi sana imani yenu itanyanyuka. Unajua wakati mwingine watu wanafikiria labda kuna watu wana neema, yaani kuna watu wamezaliwa na kila kitu.
Mm.
Lakini hapana, Mungu ananyanyua, Mungu anabariki, Mungu anafanya vitu katika maisha ya watu.
Mm. Amina.
Nataka nikutazamishe umbali ambao Mungu ametutoa na hapa alipotufikisha sasa kwa neema yake tu na jinsi ajabu sana. Lakini kabla sijaendelea, natamani nisome katika Yeremia. Kwenye ushuhuda wangu nitasoma maandiko mengi sana. Nitasoma maandiko mengi sana kwenye ushuhuda wangu kwa sababu kwenye ushuhuda wangu nitasoma maandiko mengi sana sana sana. Nataka tusome Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, andiko ambalo watu wengi wanalijua.
Mm.
Anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. 6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayetuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Mm.
Amina.
Amina.
Anasema usiseme kama mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu na utamwambia lile neno ambalo nimefanyaje, nimekuamuru.
Nimekuamuru.
Amina.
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 Amen.
Amina. Sawa, anasema nafikiria napenda kusoma Biblia katika tafsiri mbalimbali.
Mm.
Naomba tuende kwa tafsiri nyingine uelewe, uone uzito wake. Hii katika Kiswahili anasema kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake. Sasa nataka tuangalie huu mstari huu, lakini katika tafsiri nyingine pia.
Sawa.
Katika tafsiri nyingine. Katika tafsiri nyingine anasema kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla, okay. Katika MSG anasema before I shaped you in the womb, I knew all about you. Before you saw the light of day, I had holy plans for you. A prophet to the nations, that's why I had in mind for you. Lakini katika NIV anasema before I formed you in the womb, I knew you. Before we were born, I set you apart. I pointed you as a prophet to the nations. Anazungumza bado vile vile kwamba alitufahamu kabla ya kuzaliwa, akatutenga kama manabii kwa ajili ya mataifa. Lakini tafsiri nyingine anasema, hii naipenda sana, ni kwa Biblia Habari Njema, anasema kabla hujachukuliwa mimba mimi nilikujua, kabla hujazaliwa mimi nilikuweka wakfu, nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Nachotaka kuzungumza ni kwamba mara nyingi sana watu tunafikiria tumezaliwa bahati mbaya, lakini hatujazaliwa kwa bahati mbaya. Kila mmoja kabla mimba yake haijatungwa, Kristo alimfahamu. Ninaamini hata mimi kabla mimba yangu haijatungwa, Kristo alinifahamu. Ndio maana akamwandaa baba yangu na mama yangu kwa kusudi mimi nizaliwe. Na najuaje ni mpango wa Mungu na kwamba alinichagua na akaniweka wakfu kwa ajili hii? Matokeo ya maisha ninayoishi sasa yanaonyesha kwamba alinifahamu tangu asili. Lakini sio hivyo tu, katika Yeremia 29:11 anasema maana nayajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. 29:11 Yeremia anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amina.
Amina.
Lakini katika Yohana sura 8 mstari wa 32 anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itafanyaje? Itawaweka huru. Nachotaka kusema ni kwamba kupitia ushuhuda ambao naenda kuzungumza, najua kuna mtu anapitia vipindi kama hivyo, lakini nataka nikwambie kwamba habari njema ni kwamba mawazo na kuanzia Kristo ni mawazo mema sana, na utaelewa hapo mwisho napoendelea kutoa ushuhuda wangu, utaelewa kwa nini nakwambia mawazo na kuanzia Mungu ni mawazo mema sana, na ni ambayo ya kukupa mwisho wenye nini? Wenye tumaini. Sasa kwa kwanza niseme kwamba mimi naitwa jina langu watu wanalifahamu. Mara nyingi kwenye M-Pesa ama Tigo Pesa za Redon nasema naitwa Msiku. Msiku ni jina langu la utoto na jina ambalo nilipewa na wazazi wangu. Msiku Sarungi. Sarungi ni baba yangu, lakini jina la ukoo wetu. Na Msiku Sarungi. Hili jina najua tunakataa sana kwamba majina ya bibi na babu sio na nini, lakini wazazi wangu walikuwa hawajaokoka. Kwa hiyo hili jina lilikuwa la bibi yangu mzaa baba. Ndio lilikuwa jina lake. Na namshukuru Mungu hakuna roho yoyote ilifuatilia maisha yangu kutoka kwa bibi yangu, kwa sababu nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Yeah. Na Msiku ni jina ambalo nilipewa kama nilivyosema na bibi yangu, na nimetumia primary, nimetumia secondary, na vyeti vyangu vyote vinaitwa Msiku hata sasa. Kuna vitu vyangu vyote vya kuzaliwa, vya chuo, primary, sekondari, chuo kikuu, vyote ni Msiku Sarungi. Jina la Elizabeth, mtu atauliza umetoa wapi Elizabeth? Elizabeth ni jina la nani? La ubatizo. Unafahamu sisi wa Pentecoste tunabatizwa tukiwa tuna akili timamu. Ukiwa lazima uhubiriwe Injili, ukubali kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, ukishakiri na kuamini, ukiamini na kukiri, sasa unaruhusiwa kufanya maamuzi ya kubatizwa maji mengi. Kumbuka sisi hatubatizi maji madogo wala watoto wachanga, tunabatiza watu wazima. Kwa hiyo nilipobatizwa sasa ndio hapo nikapata jina la Elizabeth. Kwa hiyo ikaja sasa mara nyingi naandika Msiku Elizabeth Sarungi. Lakini wengi imeenda automatically Japokuwa siitumii kokote kwenye vyeti vyangu, Elizabeth Mtalitinya, hili ni jina la huduma tu. Kwa wakati mwingine nawachanganya watu sana, hasa wakikuta ikifika official, ikifika mambo ya kiofisi nikiandika sema mbona ile jina sio? Hapana, Elizabeth Mtalitinya. Baada ya kuolewa nikapata jina la Mtalitinya. Kwa hiyo unaweza kuelewa ukaona jinsi ambavyo na majina mengi. Lakini all in all yote ni mema. Sasa mimi nilizaliwa katika familia ya baba mmoja na mama mmoja. Familia ya wazazi walikuwa wakipendana sana na ambao walikuwa mfano mzuri sana wa kuiga katika maisha yangu. Na niseme tu kwamba sitaki kusema umri wangu exactly, birthday yangu ni kesho kutwa Alhamisi. Lakini naweza nikasema nikakisia, unaweza ukapiga mahesabu kati ya 77 mpaka 80 hapo ndio nilizaliwa. Sikumbi exactly mwaka, lakini kati ya 77 na 80. Kuna watu wengi kama ni mtu mkubwa mzee wa miaka 50 60, lakini sijui tu ni Mungu tu amenipa mamlaka fulani, lakini si mkubwa vile na si mdogo vile, nazeeka, umri unaenda sasa, si mtoto tena, ni mtu mzima niseme. Kwa hiyo kati ya mwaka 77, 1977 mpaka 80 ndio hapo nilifanyaje, nilizaliwa. Ukipatia hapo katikati hongera, lakini siwezi kukupa exactly mwaka nilozaliwa. Sasa nilizaliwa kwa familia ya baba na mama mmoja. Baba yangu na mama yangu wote kabila lao ni Wajaluo. Wajaluo watu wa Musoma, Tarime. Na babangu ni mtu wa Utegi. Najua nasikilizwa na Wajaluo wengine hapa, hasa wa Melelani na maeneo ya Arusha, hata Moshi pia wapo Wajaluo. Kwa mamangu, babangu mimi ni wa Utegi, mamangu mimi ni wa Kowaki. Sawa? Najua nyingi wengine hamwezi kuelewa kabisa, lakini mtu anajua, au mtu ambaye ameshapita maeneo ya Musoma anaelewa. Kwa hiyo mama yangu yeye ni Mjaluo, lakini ni yule Mjaluo ambaye alizaliwa Dar es Salaam pia. Baba yake na mama yake walifika Dar es Salaam wakikazi, wakafanya kazi kwa akazaliwa Dar es Salaam. Kwa ni mtoto ambaye alizaliwa na kukulia Dar es Salaam, eneo linaloitwa Magomeni. Magomeni. Kwa mamangu mimi ni mtoto wa mjini kabisa, yani Bon Town. Yani dada mjini kabisa, amekulia mjini kabisa. Lakini baba yangu mimi ni wakuja, yeye alikuja mtu mzima kabisa kutoka kijijini. Akaingia mjini kutafuta maisha. Kwa alipofika katika shughuli za kuhangaika hangaika na maisha na nini, wakaja wakakutana na mama yangu. Kwa walipokutana na mama yangu wakapendana. Walipopendana, ni kweli baba yangu mimi walikuwa na tofauti kubwa sana kati yao. Tofauti ilikuwa katika maeneo mawili. Cha kwanza ilikuwa katika imani, lakini cha pili ilikuwa katika umri. Mamangu alikuwa mdogo. Mamangu mimi aliolewa akiwa miaka 17. Na akiwa binti mdogo sana. Sasa hivi tungesema ni sheria ambazo babangu angeshtakiwa kwa kosa la kuoa binti mdogo. Lakini miaka hiyo ilikuwa ni kawaida kwamba mtu amemaliza la saba anafanya zake upe, dada mkubwa yuko kazini anaruhusiwa kuolewa. Lakini this time mtoto miaka 17 ni mdogo, lazima afike form 4 afike nini, lakini kipindi la saba dada wako vizuri wakubwa. Kwa hiyo mama alianza sana, baba akaoana akiwa miaka 17. Na babangu wakati alikuwa na miaka almost 30 wakati anamuoa mama yangu. Na babangu mimi alikuwa Muislamu kwa dini na mamangu alikuwa Roman Catholic. Unaweza kuona tofauti tofauti kubwa sana. Kwa mama Roman, babangu Muislamu. Muislamu kweli kweli wa swala zote, zote, swala zote. Na mamangu mimi Roman Catholic wa dini ya kawaida, lakini hiyo age pia ilikuwa changamoto. Lakini baba alimpenda sana mama, na alipompenda mama, unajua kwa sababu ya umri na nini, utoto ulikuwa mwingi, lakini ukiangalia ni mtoto wa mjini, kwa kujirusha na nini na nini kwake ilikuwa ni kitu ambacho naona kwa kiuhalisia babangu alipata shida sana, kwa sababu ilibidi wakati mwingine ampeleke mama klabu, yeye akiwa Muislamu safi, lakini inabidi akae klabu kwa ajili ya mpenzi, mke anataka kwenda klabu, kwa inabidi ampeleke akae naye mama acheze mpira, acheze mziki we, anywe pombe, atosheke, ambebe, amrudishe nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa maisha yalivyokuwa changamoto kwa babangu, lakini alimpenda sana. Tunarudi pale pale kabla ya kunini ya kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako na alikufahamu. Bado katika pasti yote hiyo kuna watu wanatafutwa katikati ya baba yangu na mama yangu wazaliwe ili kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo yani haikujalisha historia hiyo, lakini ilikuwa changamoto. Mamangu alikuwa na utoto mwingi, ni mtu wa kujirusha, ni mtu wa pombe, ni mtu wa kwenda klabu, ni mtu wa kwenda party hivyo. Na babangu alihakikisha anampa chochote anachokitaka.
Kwa sababu kipindi hicho babangu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja ya serikali na alikuwa analipwa hela nzuri. Alikuwa fundi ambaye anahusika na mafridge, ma AC, manini. Kwa hiyo ile shirika la serikali lilikuwa linachukua tenda kwenye mahoteli makubwa kama Mount Meru, mahoteli ya kifahari ya Zanzibar, Tanga hoteli, Mwanza hoteli, hoteli zote zile za mikoa kubwa kubwa. Kwa hiyo baba alikuwa anatembea kila mara mikoa mbalimbali, tena alikuwa anasafiri tu na ndege tu. Safiri na ndege, anaenda analipwa per diem za kutosha na nini. Na babangu kwa sababu ya hofu ya Mungu alikuwa nayo katika imani yake, babangu mimi hakuwa na changamoto. Hakuwa na uhuni, alikuwa hanywi pombe, alikuwa yeye kitu ambacho kwa kinamtesa ni sigara. Lakini vingine vyote alikuwa hafanyi. Kwa hiyo nguvu yake yote na effort yake yote aliweka kuhakikisha mke wake ana furaha. Kwa hiyo unaweza kuelewa jinsi ambavyo mamangu alikuwa anadekezwa na huo umri na kupendwa na nini. Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha ya luxury sana na kupendwa sana, hakuna kitu alikosa. Na wakati mamangu anaolewa na baba, babangu akashajenga nyumba. Na hiyo nyumba alikuwa amejenga nyumba katuo kwa miaka hiyo 70 na kitu, ilikuwa ni nyumba kwa kijana ilikuwa na maana, lakini ilikuwa nyumba ambayo ilikuwa ya miti ya udongo, lakini imewekewa nje simenti na bati. Kwa hiyo ikaonekana ni kaka ambaye amefanikiwa kwa sababu ya vile ambavyo kwa umri wake alikuwa na nyumba ya hivyo. Kipindi hicho nyumba ilikuwa ni nzuri, na babangu alijenga maeneo ya Kigamboni ambako mpaka sasa hivi ni kwetu Kigamboni. Kwa hiyo hata nikisema naenda likizo, nikisema niko Dar likizo, kwetu sisi ni Kigamboni. Na ni Kigamboni eneo fulani linaitwa Kivukoni. Ukivuka Pantoni, ukitoka tu hapo feri, ukitoka feri sehemu inayofuatia kunaitwa Minazi Mikinda. Ukitoka Minazi Mikinda kuna sehemu inaitwa Midizini. Yaani kama mtu amekaa Kigamboni anaelewa sana haya maeneo yote. Kunaitwa Midizini. Hilo ndio sehemu ambayo nimekulia na nimelelewa pale. Ukifika pale ukisema kwa kina Msiku, hata mtoto mdogo anakupeleka mpaka nyumbani kwetu. Kwa sababu tunafahamika sana kwa sababu tumekulia katika ile eneo. Sasa basi, kwa babangu alivyojenga akaanza process hizo, akaoana na mama, wakaanza kuishi. Tuseme walifunga ndoa kanisani kwa sababu kwanza imani ilikuwa tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoa ya kimila, nisema kimila. Wazazi wanakutana na wazazi huu wanakubaliana, na kwa sababu ni kabila moja, kuna vitu vya kufanya tu vile vya kiasili na nini na nini. Basi anasema siku ambayo mamangu anaolewa, anasema kwa kweli sikutaka kuolewa, kwa hiyo nilitoroka. Anasema nikakataa wageni, nimeambiwa wageni tunakuja jioni kujitambulisha. Anasema sawa bwana, hamna shida. Anasema basi mimi nilivyojua tu wageni wanakuja kujitambulisha, mimi huyo nikavaa nikaoga zangu nikatoroka na rafiki zangu tukaenda zetu kujirusha. Na nimekaa kwa najua sasa wageni wameshaondoka, narudi nakutana na gari imejaa wageni, mashemeji zangu, baba zake sasa mchumba wangu kwenye gari wanamtafuta. Alikuja kuchumbiwa hayupo nyumbani. Alikuja kuchumbiwa hayupo nyumbani. Kwa sasa wanamtafuta, naambia wewe, wametoka wameenda mpaka kwa wako. Kufika kwa wako wanafika, kumbe mama hajasema nyumbani kuna wageni. Can you imagine Rose? Mama hajasema kama kuna wageni wanakuja, hajasema chochote. Yeye kaoga zake kaondoka. Wanafika pale wanaodi, tumekuja, si nyinyi kina nani? Ah, si nini? Unaambia ikawa aibu, wakaondoka mbio. Kuondoka wakaanza kumtafuta sasa mama kwenye mitaa ya Magomeni. Wanamtafuta, mkuta mama yuko zake huko, hana hata habari. Anazunguka marafiki zake, hata hajui kama kuna wageni nyumbani wala hajasema chochote. Kwa anasema walichofanya wakamchukua wakamwingiza kwenye gari, wakaondoka naye mpaka Kigamboni. Kwa hiyo kama wamembeba, zile ndoa za kubebana zile. Wakambeba wakampeleka. Kumpeleka, baba zangu wakubwa wakamfungia mama ndani kwa baba, wakamwambia sasa ndio harusi tayari, tutaenda kesho kujishtaki kwa wazazi wako, umetuaibisha sana. Anasema huwezi kuamini. Ile nikaanza kulia, nini nalia mimi jamani, niacheni nyumbani, naomba mrudishe nyumbani. Anasema tuendelea kulia, kaendelea kulia, endelea kulia. Mashemeji wale wakaondoka, baba zangu wakaondoka. Walivyoondoka, baba alikuwa mpole sana. Akamwambia nikwambie kitu, mimi sikuwahi kwa lazima. Nikwambie sasa umeshaondoka, vaa viatu vyako, ondoka, rudi kwenu nyumbani vizuri tu. Akasema nilichofanya nikavaa viatu na akanisindikiza, akarudisha nyumbani, akasema nenda kwenu. Siku utakuwa tayari kuja utakuja. Mimi siwezi kufanya hicho ambacho ndugu zangu nataka nifanye. Naheshimu maamuzi yako. Kwa hiyo ndio historia ambayo inaenda jinsi ambavyo walianza mahusiano. Na baadaye anasema nikashangaa kuona ule moyo wa ajabu wa ule mwanamume. Nikasema mwanamume huyu angekuwa mwingine ndio akasema kweli uondoke, lakini huyu mpaka na nusu huyu atakuwa mume wa ajabu. Ndio anasema sasa siku yetu nikafanya maamuzi mwenyewe.
Mwenyewe sasa nikajipeleka. Ndio sasa tukaanza kuishi na safari ikaanza sasa hiyo ya baba na mama wakiishi kwa furaha na amani. Wasema walipendana, waliishi vizuri, kila mtu na imani yake, huyu anaenda kanisani, huyu anaenda kuabudu sehemu yake anataka kuabudu. Anasema hiyo ilikuwa nisiseme mwaka, mtajua mwaka wangu wa kuzaliwa. Anasema nikakaa kukaa, anasema nikapata mimba ya kwanza. Nilipopata mimba ya kwanza, mimba ya kwanza ilitoka. Sawa, ikatoka. Nikakaa tena, baada ya muda kidogo nikapata mimba nyingine ya pili. Mimba ya pili nayo ikafanyaje? Ikatoka. Ilipotoka ikaanza kutusumbua kwamba kwa nini mimba zinatoka? Shida ni nini? Nitasema kwa uwazi tu uone jinsi ambavyo Mungu anatoa watu mbali na historia. Napenda kusema hivyo watu ujue kinachoendelea. Anasema basi, anasema ikatusumbua. Kumbuka mimi ni mtu ambaye alikuwa sio, mamangu alikuwa hana hofu, alikuwa mtu samfahamu Mungu. Na baba pia sio mtu ambaye anamfahamu Mungu aliye hai. Sasa basi mamake baba akatoa, alikuwa bado alikuwa mamake baba alikuwa ameshafariki, hakuwepo. Kwa baba alikuwa hana baba wala hana mama. Kwa anasema na ilipotokea changamoto zile wakahisi kwamba kuna tatizo, kwa hiyo ikabidi waende kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji. Anasema tulitoka tukaenda kwa waganga, tulivyoenda kule kwa waganga, anasema huko kwetu kwa Musoma walienda kwa waganga. Wamefika kule kwa mganga, mganga anasema alitupa dawa. Alichofanya kwanza alisema tuchinje mbuzi, tukachinja mbuzi na wakachukua mavi ya mbuzi yale basi malaini sana, wakafunga siku kwenye ngozi ya mbuzi na wakaambia wanalalia. Wakilalia, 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 watakapolalia waendelee, Mungu atawapa, afu watasaidika, watapata watoto. Kwa kweli wasema sijui, mama ananiambia sasa, anasema sijui kama ni ile ilifanya au ni Mungu tu aliamua kutupa watoto. Sisi hatujui, tunachojua sasa hivi kwamba mapenzi ya Mungu hayazuiliki na mawazo anatuwazia Mungu ni mawazo mema mara zote. Kwa nasema tulirudi Dar es Salaam tukaendelea kuishi maisha yetu kama kawaida, na sasa mimba nyingine ikatungwa. Ilipotungwa sasa hiyo mimba nyingine sasa ndio mimba ya kwangu mimi. Wanasema ilipoingia sikuwa na complications zozote. Nilikuwa naendelea kucheza, mamangu ananiambia alikuwa anaendelea kucheza netball, anakimbia, anaenda disco, anafanya kila kitu kama kawaida. Hakukuwa na shida. Unajua mara nyingi kama mimba ya kwanza ya pili imetoka, mara nyingi watu wanahisi labda kizazi kina shida tu kama hivyo. Lakini nasema this time haikuwa na changamoto yoyote, nilikuwa niko vizuri kabisa na alifanya vitu vyake kama kawaida. Anasema alikaa hivyo na walifurahi kama familia kuona mimba imekuwa miezi 6, 7, 8. Anasema mpaka ikafika miezi 9. Ilipofika miezi 9 basi nikazaliwa. Nikazaliwa katika hali ya wepesi sana katika eneo hilo la Kigamboni, hospitali ya Kigamboni. Mamangu akajifungua mtoto. Alipojifungua mtoto mzuri wa kike ambaye ndo mimi sasa, familia ikafurahi, wazazi, ndugu, marafiki wakafurahi sana kwa sababu nilisubiriwa kidogo kwa muda kidogo. Kwa maisha kaenda, nikiendelea miezi miwili mitatu minne, nikiwa na kama miezi 6. Akasema ghafla akajikuta tena na mimba nyingine. Alipojikuta na mimba nyingine ilimsumbua sana kwa sababu unafahamu huku sijui, lakini kule kwetu maeneo ya pwani ukimzalia mtoto haraka haraka watu wanakusema sana. Wanasema wamebemenda mtoto, si umefanyaje? Kuna maneno mengi sana kule kwetu pwani ambayo yanatumiwa, yanazungumza Kiswahili ambayo kiuhalisia yanaaibisha na yanaumiza. Kwa hiyo mama akaumia sana kwa sababu nilikuwa na miezi 6 alafu akajigundua ana mimba nyingine tena. Kwa kwake ilimsumbua sana. Sasa ukichanganya hasira za mimba changa na aibu labda watu watasema na nini, kwa mama akawa amekasirika sana na akawa kama vile amenizira. Mimi akanizira akaniacha kwa baba. Yani akahakikisha kwamba yani akawa hana habari sana na mimi. Baba ndo akawa ananiangalia sana, ananihudumia mimi. Lakini sasa nikaelewa kwa sababu changamoto za mimba changa, alafu kisilani, mara amechoka, mara afanyaje, kwa muda mwingi babangu ndo akawa ananiangalia mimi. Ndio unaweza kukutana na bondi kubwa sana na baba, sana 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 babangu na marehemu babangu. Kwa sababu alianza kuniangalia, alikuwa anahakikisha asubuhi ameamka, amenipikia uji, nimekunywa uji, ameniogesha, amefua nguo zangu, amechemsha maziwa, ameacha chakula changu. Yaani mama nikawa vile sema wewe sumu, yaani kama vile kumwambia wewe umenipa mimba nyingine, sasa utakoma. Yaani utahangaika naye mtoto wako. Kwa hiyo lakini baba hakujali kwa sababu alikuwa ametamani watoto. Kwa wala kuona shida yeye, baba alipokea very happy na alilikubali kwake ikawa wow. Lakini mama kwake ilikuwa ngumu kwamba mtoto ni mdogo na mimba nyingine itakuwaje. Kwa hiyo ikawa kama changamoto kubwa sana. Sasa basi Mimi baba akawa ananihudumia na kisha ameondoka, amefanyaje, ameacha kila kitu. Na sasa hii mimba nyingine ikaendelea kukua, ikakua, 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 ikakua. Na ikafika wakati wa kujifungua, mamangu akajifungua mtoto mwingine wa kike ambaye ananifuatia mimi, anaitwa Miko. Ambaye jina jingine Clementina, lakini tumezoea kumuita Miko Miko. Na alipozaliwa tukawa mabinti wawili. Babangu alifurahi sana kwa sababu babangu mimi anatoka kina Sarungi. Kwa kina Sarungi, Sarungi ni jina la babu yangu ambaye alikuwa chifu katika Ukotegi, alikuwa chifu na alikuwa chifu mwenye wake wengi sana. Na katika wake zake wengi aliwaoa, bibi yangu mimi mzaa baba alikuwa ni katika wanawake wale wa mwisho mwisho kabisa. Kwa hiyo na katika tumbo la bibi yangu mimi mzaa baba walizaliwa kwao watatu na wote walikuwa wa kiume. Hakuwahi kuwazaliwa mtoto wa kike katika tumbo la baba yangu, la kwa bibi yangu ambaye msiku huyo alizaa watoto wa kiume tu. Lakini babu yangu pia kwa wake zake wote alikuwa nao alikuwa anapata watoto wa kiume wengi sana. Yaani ukoo wetu sisi watoto wa kiume, baba zangu wa kiume walikuwa wengi mno. Mabinti, maanti, sisi hatuna mashangazi. Mashangazi nafikiri tulikuwa nao kama wawili watatu tu, ndio kama mboni ya jicho. Lakini karibu watoto 40 na kitu walikuwa wanaume tu, kwa sababu alikuwa na wake kama 10 na kitu. Kwa kila mwanamke alizaa watoto. Kwa hiyo ilikuwa kama watoto karibu 40 na kitu wa kiume. Afu wadada walikuwa kama watatu tu. Kwa hiyo kulikuwa kuna uhaba sana wa mabinti wa kike katika familia yetu ya Sarungi. Kwa hiyo ilipotokea babangu amezaa watoto wa kike, alifurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho yani si nikwambieje, yani kama mali, yani kwamba oh jamani Mungu amenipa watoto wa kike. Kwa baba alifurahi sana na alitupenda sana. Babangu mimi alitupenda mno, alitupenda kuliko sisemi chochote kile. Na familia ikazidi kuwa na furaha. Kwa wakazidi kuwa na amani na kustawi. Lakini kumbuka sasa wameshapata mtoto wa pili. Kwa hiyo akili imeongezeka sasa ya kujichunga wasipate mimba nyingine. Unajua mara nyingi mtoto wa kwanza na wa pili makosa yanafanyikaga mara nyingi sana. Lakini sasa hivi wakajichunga kwa na kabisa. Kwa wakati mdogo wangu ana miezi kama 6 hivi, mama yangu alipata neema. Alipata neema. Kumbuka kama nilivyokuambia, mamangu alikuwa mtu wa kujirusha, mtoto wa mjini na nini na nini, kwa pombe, klabu, nini, pamoja na kuzaa watoto, lakini bado alikuwa anapenda maisha fulani ya kujirusha. Kwa hiyo akawa ni kidogo anamsumbua baba, kwa sababu baba sasa anaona huyu ameshazaa, ameshakuwa mama, ameshakuwa mtu mzima, tumeshakuwa, lakini mbona bado ya mambo yanaendelea, yani vipi yani? Kwa ndani kwa kuna mtiti mtiti, yani kuna jinsi yani baba yani anapata changamoto kumrudisha mtu kwenye mstari. Sasa anasema siku hiyo mama akasikia habari za Yesu. Hapo ni mwaka 80 na 81, 82. 81 hapo kama 81, 81, 82. Akasikia habari za Yesu. Wakati huo Injili inahubiriwa kwa shida sana. Watu waliokoka ni wachache sana. Yaani ukisema umeokoka, yani wewe ndugu yangu utachekwa, utatengwa, utadharauliwa. Yaani watu walikuwa wanaona ni dini mpya. Yaani kuokoka ni dini mpya. Alafu walikuwa wanaona kuokoka ni ushamba, alafu kuokoka yani unakuwa kama vile si mtu wa aina gani. Kwa watu wakawa wanachukia sana wokovu sana. Kwa lakini ndio niseme pale pale, neema neema tu, na kabla haujaumbwa mimba yako Mungu alikujua, akakutenga, akakuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa Mungu alijua na Mungu aliruhusu muunganiko wa baba yangu na mama yangu kwa kusudi maalum kabisa, ili kwamba siku moja tutokee sisi ambao tunatuona sasa. Anasema basi mamangu alishuhudia habari za Yesu. Aliposhuhudia habari za Yesu, mamangu akaokoka. Alipookoka akaja akamwambia babangu, mimi nimeokoka. Baba akamuuliza kuokoka ndo nini? Akasema kuokoka, mimi nimesikia ukihubiri habari za Yesu na mimi nimemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kwa vile ambavyo baba yangu alikuwa anamfahamu mama yangu, alijua hamna kitu hapa, hamna chochote, yani hapa ni kuigiza kwa hali ya juu. Kwa hiyo kwake ikawa kama changamoto kidogo. Lakini anasema mimi nimeokoka. Anasema kitu kilichomfanya baba yangu aamini kama mama ameokoka, badiliko. Badiliko la ndani ambalo mama yangu lilitokea, lakini badiliko la nje. Anasema mama yangu aliacha kunywa pombe ghafla. Mama yangu aliacha kwenda klabu, mama yangu aliacha kufanya vitu vingine vyote ambavyo alikuwa anafanya. Mama yangu aliacha ugomvi, aliacha matusi, yani akawa mpole, anaenda kanisani, anarudi nyumbani, hatoki, afanye chochote. Anasema ile jambo lilimshangaza sana baba yangu. Sana, na kujiuliza kitu gani kimetokea.
Najua kweli kuna watu wanaokoka, lakini inawezekanaje mtu yani abadilike hivi? Yani abadilike mtu pombe aache. Huyu mtu najua mimi anapenda pombe. Mtu akanapenda kwenda disco aache. Mtu anapenda kujirusha aache. Marafiki abadilishe. Jamani, haiwezekani. Kwa anasema baba ikamshangaza sana kwa sababu hakuwahi kuhisi kama iko kitu kinaweza kikafanyika katika maisha ya mtu na badiliko likatokea hivyo. Kwa anasema automatically babangu akaanza kushawishika kwanza kusoma Biblia. Kwa sababu tunafahamu ukiokoka cha kwanza tunakuencourage kusoma neno la Mungu, tunakuencourage kuomba, tunakuencourage kuhudhuria vipindi vya ibada katikati ya wiki na Jumapili, tunakuencourage kuwa na vipindi vyako vya kufunga binafsi, kuomba mambo mbalimbali. Kwa babangu akana muona mamangu anasoma Biblia, anasoma Biblia. Babangu akawa bado Muislamu, akaamua naye kuanza kusoma Biblia. Kwa akaanza kusoma, anasoma, akaanza kusoma mwanzo mpaka Ufunuo, akasoma. Akasoma tena akasoma, akasema hapana. Unajua neno la Mungu ni Mungu. Na mara zote linabadilisha mtu. Ndio maana tunasema ni muhimu kusoma neno la Mungu. Watu, shetani atachokufanya atahakikisha usome neno la Mungu, kwa sababu anajua the moment unasoma neno la Mungu lazima kuna kitu Mungu atazungumza na wewe, kwa sababu neno la Mungu ndio sauti ya Mungu ambayo inazungumza na maisha yetu. Neno la Mungu ni kama kioo. Tunapokuwa tukisoma neno la Mungu linatuonyesha changamoto hizo katika maisha yetu. Kama vile umesoma kwenye kioo, unaona hapa pamepinda, hapa pamekaa hivi, hapa kuna chunusi, hapa kuna pamefubaa. Sasa neno la Mungu liko hivyo, ni kama kioo. Unapoanza kulisoma linaanza kukuonyesha maeneo yote yenye changamoto. Linaanza kukuonyesha sehemu yenye nguvu, sehemu ambazo una changamoto, sehemu za kushughulika, jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo anasema automatically wakati nasoma neno la Mungu, anasema alisoma Mwanzo mpaka Ufunuo akaimaliza. Alipomaliza baba yangu hakuwa tena yule. Akabadilika. Baba yangu mimi alikuwa anaitwa Juma, Juma Sarungi. Anasema akabadilika, akawa sio Juma yule tena. Anasema ghafla tu ndani yake naye akatamani kuokoka. Akamwambia mke wangu, mimi nataka niokoke. Mama hakuamini kwa vile ambavyo msimamo ambao babangu alikuwa nao katika imani yake. Hakuamini. Kwa hiyo anasema ikawa kirahisi hivyo Rozi. Babangu akaenda akaongeza sala ya toba, naye akafanyaje?
Akaokoka.
Akaokoka. Kirahisi hivyo. Umeona plani hiyo Mungu alionayo? Unaona jinsi Mungu anavyopeleka watu ambao hata hawakueleweka wala hawakujulikana. Anasema ndio pale tunarudi pale katika Yohana 8:30, anasema kwamba nanyi mtafahamu kweli na hiyo kweli itafanyaje?
Itaweka huru.
Itawekwa huru. Babangu baada ya kusoma Biblia akafahamu kweli na ile kweli ikamfanyaje? Ikamweka huru. Anasema nilipookoka nilianza kwenda kanisani. Nilipoanza kwenda kanisani haikuwa rahisi. Kumbuka mimi babangu changamoto yake ilikuwa ni sigara. Ilikuwa ni sigara.
Sigara.
Anasema naenda kanisani lakini najificha ninavuta sigara. Kiu inanikamata kweli kweli. Mimi jamani nimeokoka kweli, lakini mwenzenu kiu ya sigara inafanyaje? Kwa anasema sasa nikawa siwezi kuvuta mbele ya mama sababu najua mlokole ataanza kunihubiria upya. Mama moto unawaka hapo. Yaani Pentekoste ule umekolea kweli kweli. Kwa anasema nikawa najificha, sengine najificha, navuta sigara. Najiweka vizuri ninarudi. Lakini nampenda Yesu. Kama vile wewe ambao unanisikiliza hapo umeokoka, lakini kuna wakati kiu ya pombe kukamata, unaenda unaonja kidogo, unarudi unasema Bwana Yesu nisaidie. Sengine sigara kama hivyo, sengine uzinzi, unaenda unajikuta umefanya, unarudi Yesu nisaidie. Ngoja nikwambie kitu. Mara zote unapopita katika changamoto kama hizo, usikimbie uwepo wa Mungu. Kaa katika uwepo wa Mungu. Wengi wakiona hivyo kwamba changamoto imewakuta, wanajikuta bado wana vitu, bado wanasikia hamu ya bangi ya nini, na anasema ameokoka, anasema mimi bwana, mimi siwezi, mimi ninaacha, naacha kwenda kanisani, naacha kuomba, naacha kufanyaje. Usifanye hilo kosa. Usifanye hilo kosa. Wakati mwingine wokovu ni mchakato. Unaweza ukaokoka siku hiyo hiyo kiu ya pombe ikaondoka, kiu ya bangi ikaondoka, kiu ya sigara ikaondoka, kiu wanawake na wanaume ikaondoka, yani kiu yote ikakata. Lakini wakati mwingine pia inaweza ikaondoka taratibu taratibu kutokana na nidhamu yako, nidhamu yako ya kufanya maamuzi sahihi. Cha kwanza, nidhamu ya kusoma neno. Unapoingiza neno la Mungu ndani yako kwa nguvu, lile neno la Mungu linakusafisha na kuondoa uchafu wote na kuondoa hizo kiu. Lakini unapoendelea kuomba, Roho Mtakatifu anaachilia nguvu ya kushinda dhambi. Kwa unajikuta kuna vitu automatically vinafanyaje? Vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Unachopaswa kufanya si kukimbia uwepo wa Mungu. Unachopaswa ni kuendelea kuwepo katika uwepo wa Mungu. Kwa sababu unapoendelea kuwepo katika uwepo wa Mungu, ule uwepo wa Mungu unaachilia badiliko katika maisha yako.
Yako. Kuna watu wengi wakifanya makosa, wakifanya dhambi, wanaacha kwenda kanisani. Anasema ni mchafu, siwezi kuingia kanisani. Nikwambie kitu, sehemu sahihi sana ya kukimbilia pale unapoona unachoma mishikaki ni kanisani. Nilishazungumza baada ya kusema maana ya kuchoma mishikaki. Najua kuna watu hawaelewi, kuna mtu ananiuliza maana kuchoma mishikaki ni dhambi? Inamaanisha kwamba kuishi katika mwili. Yaani kuchoma mishikaki ni kuishi katika mwili, yani mwili mwingi, yani wewe unajikuta muongo, mzinzi, mbea, mlevi, yani vitu, yani unaishi katika mwili kabisa na sio katika roho. Sasa ukijiona unaendelea kuchoma mishikaki, usikimbie kanisa, kimbia katika uwepo wa Mungu. Usiache kwenda kwenye ibada. Unapoenda kwenye ibada pale kuna kitu kitazungumzwa, lakini kuna nguvu ya Mungu ambayo inaachilia badiliko katika maisha yako. Lakini mara zote shetani atakachokifanya atahakikisha ananyanyua hukumu kubwa sana ndani yako ili usiende kwenye ibada. Usiende ibadani, utoke ibadani, uende wapi? Ukae nje, na matokeo yake unapotea na unaishia kwenye dhambi totally. Amina. Sasa anasema mimi naendelea kunywa, kuvuta sigara kisirisiri. Anasema siku moja mama akambamba. Alipombamba unaweza ukaelewa leo zile bifu lake. Alafu mamangu mimi mshali. Mamangu mimi mshali. Yaani kaambia unanizingua. Wewe unasoma umeokoka hamna chochote wewe. Wewe unavuta sigara. Anasema nikamwambia mimi nampenda Yesu ni basi tu changamoto. Anasema kwenda taratibu taratibu, mwisho ile hamu ikafanyaje?
Ikaondoka.
Ikakata. Ilipokata sasa changamoto ikawa katika ule mji ambao tumejenga sisi. Sasa hivi kumekuwa na watu wengi sana. Mji wa Kigamboni sasa hivi umekuwa mkubwa wa makabila mbalimbali yamekuja, madhehebu mbalimbali yamekuja, na hata vyuo vingi Dar es Salaam pale IFM wapo wanafungua pale, wanafunzi wengi wanakaa Kigamboni. Sasa kipindi kile ambacho wazazi wangu mimi wanakaa Kigamboni miaka 70 na kitu, 80 na kitu, kulikuwa hakuna watu wengi walikuwa wanakaa Kigamboni, wengi walikuwa Wapemba. Walikuwa Wapemba, watu wa Zanzibari, Waswahili Swahili tu, Waislamu hivyo. Ilikuwa mji wa Kiswahili kabisa. Na yani ulikuwa mji wa Kiswahili. Kwa hiyo Waislamu walikuwa wengi kuliko Wakristo. Hata sasa hivi wachungaji ambao wana makanisa Kigamboni wanaielezea hii kwamba katika anga la Kigamboni kuna ugumu sana katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna changamoto, kuna roho nyingi sana ambazo zinaua makanisa. Ya makanisa hayakui ama yanakufa kwa sababu ya spirit ambayo ilitangulia kuwa pale juu. Kwa sasa anasema ulikuwa ni mji ambao watu wa pwani. Kwa hiyo unakuta kuna makambi yale ya Wapemba wanakuja kuvua, wanakaa miezi mitatu wanaondoka. Kwa hiyo ulikuwa ni mji ambao watu wakuja walikuwa wachache sana. Kwa sasa sababu alikuwa anaenda kwenye kanisani kwao, kwenye madhehebu yao kusali na nini, alikuwa anamjua ni ndugu yao. Lakini ghafla akabadilika. Kwa sasa kumbuka miaka hiyo pia Rozi, wokovu ni kitu ambacho cha ajabu sana. Hasa zaidi ukisema wewe ulikuwa Muislamu afu umeokoka. Huo mtiti wake ni mtiti usiokuwa, yani hiyo vita yake sio vita ya mtoto.
Sio kitoto.
Sasa vita ikaanza. Wakaanza kumtafuta baba kwamba kwa nini ameokoka, kwa nini ameacha imani yao. Ikawa sio rahisi, wanamtishia kuua, wanamtishia kufanyaje. Asema ikafika siku moja mpaka baba anatoka kazini jioni, akakamatwa na watu. Akakamatwa na watu wakampiga kabari. Alihisi ni wezi, lakini baada ya muda akagundua sio wezi. Walipoanza kumuuliza maswali kwamba wewe kwa nini umebadilisha imani? Kwa nini umekaa na imani? Kwa nini? Sasa wakawa wamemshikia visu, ni kama vile wanataka kumchinja kwa vile ambavyo amebadilisha imani na vitu kama hivyo. Anasema nilichofanya niliita tu jina la Yesu, nikamwambia Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Anasema automatically wale watu wakamwachia baba yangu. Walipomwachia baba yangu akatoka pale akakurupuka mbio tena mpaka kurudi nyumbani. Kwa sasa akaanza kujilinda kutokutembea usiku. Sasa unaweza kuelewa vita ambayo ilikuwa kubwa kwake mpaka ilifika sehemu watu wanakuvamia kutaka kukudhuru kwa sababu tu ya imani. Lakini pamoja na hivyo vyote hakuiacha imani. Babangu na mamangu hawakuiacha imani, waliendelea na imani vizuri kabisa. Na walikuwa nasali kanisa. Ndio maana nasema watu wanasikiliza vizuri ili kuondoa maswali mengi ambayo watu wengine wanayo. Na walikuwa wanasali kanisa. Mimi nimelelewa katika kanisa la AGT. Na nimelelewa chini ya Bishop Nicodemus Nyenye. Najua amekuwa askofu Wakanda, askofu wa nini wa nini wa nini, miaka kadhaa tangia nikiwa mdogo namuona. Kwa baba wa kiroho, babangu na mamangu alikuwa anaitwa ni Bishop Nicodemus Nyenye wa Kigamboni AGT.
Mm.
Kwa sasa tukaanza kusali kanisani AGT, baba mama na sisi watoto wawili.
Mm.
Tunaenda kanisani, tunaenda kanisani, tunaenda kanisani, tunaenda kanisani. Tulianza kusali darasani, tukatoka darasani, Mungu akatubariki. Wakati tuko darasani, kumbuka wakati huo babangu na mamangu mimi ndio walikuwa washirika wa mwanzo kabisa, wa mwanzo mwanzo, ndio kanisa changa ndio wakawa wameokoka. Kwa sababu hiyo babangu akawa very committed. Kumbuka babangu nikwambia alikuwa ni committed sana na ibada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata alivyokuja kanisani akaendelea kuwa committed vile vile na ibada. Kwa hiyo automatically akapewa nafasi ya kuwa kiongozi wa kanisa, kuwa katibu wa kanisa wa miaka hiyo.
Mm.
Kwa alipokuwa katibu wa kanisa na akaitumikia ile nafasi kwa uaminifu sana. Alikuwa mwaminifu sana katika nafasi ya ile ya ukatibu wa kanisa. Lakini mama yangu mimi, yeye Mungu akampa neema, nilikwambia alikuwa anapenda kwenda klabu, anapenda muziki na nini.
Mm.
Kumbe ndani yake ana huduma ya utumishi, uimbaji wa sifa na kuabudu.
Mm. Mm.
Kwa mama yangu automatically, kwa sababu akawa ameshazoea ile nini nini, Mungu akaibadilisha sasa.
Mm.
Akaanza kutumika kanisani katika eneo la sifa na kuabudu, lakini katika kwaya.
Abudu. Mm.
Kwa mama yangu akaanza kuimba kwaya, katika kwaya ndio kwaya ya kwanza kabisa imeanza kanisani na nini, akawa mwimbaji mmoja wapo, tunaitaga wale masoloristi. Kwa mama akawa solisti mzuri sana, yule alikwenda klabu kuimba, sasa hivi anaimba kanisani, solisti mzuri na akawa na sauti nzuri sana.
Mm. Mm.
Kwa mamangu akawa anaimba, lakini mamangu mimi anajua kucheza.
Mm.
Kwa hiyo yani kanisani, yani ikifika praise, yani ni mtu ambaye unaweza kumwangalia akakuhamasisha kucheza, kwa sababu yani anacheza, anajua, yani ana neema hiyo.
Mm.
Kwa mamangu akawa ni yule anacheza, anaimba, yani hivyo. Sasa baba ni mtumishi kanisani, yeye ni katibu wa kanisa la AGT, mamangu ni praise leader, lakini pia ni mwimbaji kwaya. Sasa tukaenda hivyo, tukaenda, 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 tukaenda. Kwa sababu ya uongozi ambao kwa wanafanya kazi pamoja na bishop, wanafanya vizuri, yule pastor, mambo yanaenda vizuri. Mungu akawasaidia chini ya uongozi wa baba yangu, Mungu akawasaidia wakapata eneo la kujenga kanisa. Kwa tukapata kanisa, eneo la kujenga kanisa, kiwanja, tukajenga jengo la kwanza dogo tu la kawaida. Ujenzi ukaenda, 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 ukaenda. Ulipofika ujenzi karibu inaisha kanisa, unajua kwenye changamoto, unajua vita ambayo shetani anafanya mara zote ni kuhakikisha anaweka kutokuelewana katikati ya watu.
Mm. Mm.
Anasema hata nilikuwa nasoma wiki hii Mwanzo, nimeanza kusoma kitabu cha Mwanzo tena upya.
Mm.
Hasa nikaa nasoma pale ambapo watu walipokusanyika na kuanza kujenga mnara, wale mnara wa Babeli, kwamba ili wasitawanyike wakae pale.
Mm. Babeli. Mm.
Na Mungu akasema hawa watu wanaongea lugha moja na wamekusudia, hakuna kitu ambacho kitawazuia.
Mm. Mm.
Chochote wanachokusudia watafanya, kwa sababu wanafanyaje? Wanaongea lugha moja, Rozi.
Mm.
Umeshaelewa?
Mm.
Yaani wanaelewana, wanaongea lugha moja, wanaelewana watu, hakuna kitu kitakachowazuia.
Wanaelewana. Mm.
Ndio kinachotokea kwenye familia, mkianza kuongea lugha moja, shetani anajua hakuna kitakachowazuia kwenda katika baraka zenu.
Mm. Mm. Ndio.
Anajua hakuna kitakachozuia kwenda kwenye mafanikio yenu, hakuna kitakachozuia kwenda katika huduma yenu. Kwa hiyo shetani mara zote anafight ndoa, kwa sababu anataka kuweka kutokuelewana.
Mm.
Anajua mkishaanza kupishana lugha hakuna kitu kinasongaga.
Mm. Mm.
Kama unanisikiliza wewe mke na mume, natamani mfahamu hii siri leo kwamba mara zote, yani Mungu alijua hili na shetani analijua hili.
Mm. Mm.
Can you imagine wanadamu tu walimtisha Mungu mwenyewe mpaka asema oh, hawa watu, Mungu mwenyewe alitishika.
Mm.
Yani alikuwa threatened kwamba watu hawa wanaongea lugha moja, wanaelewana, na kwambia hakuna kitakacho kusudi kitakachoshindikana.
Mm. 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 Mm.
Mungu mwenyewe aliogopa, akaamua kugawanya lugha.
Mm. Mm.
Akasema acha kufanya ni kuharibu tu semi zao.
Mm.
Can you imagine shetani anafanya nini?
Mm.
Kuharibu semi zenu huko ndani. Kwa hiyo unashangaa baba unasema hiki, mama anakuelewa kingine. Mnapishana, mnafikiria eti wote wababe kwenye ndoa. Hakuna ubabe, shetani anajua kuna hatima.
Mm.
Na kwa sababu kuna hatima, anaharibu semi zenu ili kwamba msiende mbali na ndoa yoyote ile.
Mm. Mm.
Watu wakianza kupishana semi, angalia tu kama inaenda sehemu yote, haipigagi hatua, inabaki pale pale, si kwenye fedha, si kwenye mafanikio, si kwenye biashara, si kwenye afya.
Mm.
Mtasimama na mtapiga maktemu ya kutosha sana mpaka mtakapoamua kuzungumza katika lugha moja.
Mm.
Angalia wanandoa wote ambao hata kama wanaoana hawana chochote, wakianza kuzungumza lugha moja, waangalie wape miaka 5 mbele ama miaka 10, Utashangaa.
Mm.
Hata kama mwanamke anafua nguo, mwanamume anabrush viatu tu, angalia hiyo ndoa, utaona baada ya miaka 5 miaka 10 utafika mbali. Lakini angalia watu wote, hata kama umeoana mameneja na wakurugenzi wakapishana semi, wewe angalia baada ya miaka 5 miaka 5 miaka 10 utaona mwisho wake. Kwa hiyo cha maana cha kulinda sana ni kuzungumza katika lugha moja. Hata katika kanisa, hii ni silaha ambayo shetani anaitumia sana katika huduma, kwamba mnaweza kuwa na watu wazuri, mnafanya kazi vizuri, supporter wazuri, financial supporter wazuri kanisani, unawategemea, lakini ghafla tu mnaanza kupishana lugha, unaongea hiki au wanafanya kingine. Yaani ni silaha kubwa sana ambayo shetani anafanyaje, anaitumia. Kwa hiyo vizuri sana kuombea wachungaji, lakini kuombea wazee wa kanisa, lakini kama ni familia pia kuombea familia, lakini kama ni kiongozi wa kwaya kuombea hicho kitu, ili watu mzungumze lugha moja. Sehemu yoyote ambayo watu watazungumza lugha moja wanaendaga mbali sana. Hata hii siri Mungu anaijua. Amina.
Amina.
Sasa katika kanisa lile shetani akaanza kuharibu semi. Baba yangu mimi alikuwa mpole, sio mtu wa kuongea, alikuwa na kigugumizi sana. Kigugumizi sana. Kwa hiyo alikuwa sio mtu wa kuongea. Lakini sasa pale ikatokea watu, kutokea changamoto kati ya wazee wa kanisa na mchungaji. Kama vita ambazo nyingi zatokea. Hata wewe unanisikiliza hapo unajua umenyanyua vita kwa mchungaji wako. Ngoja nikwambie, utajifunza sana katika hichi ninachotaka kukwambia. Basi nasema vita ikatokea. Babangu pia kwa mkorofi, lakini unajua ukiruhusu kusikia Rozi, watu wengi wanafanya makosa kwenye kusikiliza. Jamani, chanzo cha imani ni kusikia. Kusikia neno la Kristo. Lakini sikiliza nikwambie, chanzo cha imani ni kusikia. Kusikia chochote kile unachokisikia. Neno la Kristo ukisikia linaleta imani ya mzuri. Lakini ukisikia maneno mabaya yanaleta uvamizi katika maisha yako. Sasa wakati mwingi tunajizungushia watu ambao wanazungumza sana na vitu wanavyozungumza vingi vya kututoa katika uwepo wa Mungu. Sasa babangu mimi bahati mbaya akawa na katika kundi la wazee wa kanisa, kuna baadhi ya wazee wa kanisa ambao walikuwa wamevurugwa niseme, ambao lengo lao nafikiri ndio tayari walikuwa haribiwa semi. Na bila kujijua kama wamepata uvamizi, wakaanza kuzungumza zungumza vitu kwa habari ya mchungaji. Wanazungumza vitu, wanazungumza, wanazungumza vitu, wanazungumza, wanazungumza. Oh, mchungaji 1 2 3. Oh, mchungaji sio anakula hela. Oh, mchungaji sio ni nini. Oh, mchungaji, yaani ikawa issue nyingi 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 nyingi. Mkianza kuzungumza hivyo kwa ajili ya mchungaji wenu, usitegemee mtatembea katika roho moja. Haiwezekani Kwa lazima magomvi yanaanza, kuzila kunaonekana na changamoto.
kabisa.
Nilikuwa mdogo wakati huo, nafikiri nilikuwa kwenye darasa la kwanza ama la pili. Sasa nilikuwa darasa la kwanza nafikiri, la kwanza la pili hapo. Sasa ile changamoto ikaenda, vuguvugu likaenda likaenda. Mimi ninachokumbuka, ndio maana ninasema wakati mwingine wazazi hata mkiwa mnagombana, msio mnagombana, watoto wanasikia na wanakumbuka. Mimi ninachokumbuka, nilikuwa nasikia mamangu akilia usiku. Akilia, siku moja nikamsikia baba akisema, sikiliza, usinibabaishe. Kama ni shida hivyo mimi nitarudi zangu Uislamu. Umesikia statement baba anasema? Sasa kumbuka mamangu alikuwa kwanza kuokoka na alikuwa mtumishi kanisani. Nilimsikia mama analia sana, alilia kwa kupiga ukunga sana kwamba uwi Yesu inakuwaje? Yesu usiniache, Yesu. Yaani na baba hata haelewi yani. Yaani kwake anaona kama kwa sababu unajua mama alikuwa anamjaribu kumrudisha katika njia kwamba hata kama kuna issues na nini, ni vizuri kuhakikisha kwamba mmezungumza na baba na pasta, tengenezeni, si vizuri unajua, yani le anamsia. Sasa baba akakasirika kuona kama analazimishwa kunyenyekea, kwa kwamba usinizingue mimi nitarudi Uislamu. Haikuwa statement nzuri, hata mimi niliogopa kwa sababu nilikuwa nimeshapenda kanisa, nimeshaanza kumpenda Mungu katika umri wangu mdogo huo. Kwa hiyo unaweza kuelewa changamoto ilikuwa inapita katika familia. Kwa kanisani kuna moto, nyumbani kuna moto kwa sababu ya issue ya kanisani. Ikaenda ikaenda bila kujijua, tukaanza kuona baba yetu haendi kanisani. Akaacha kwenda kanisani kabisa. Akana baki nyumbani, lakini ghafla ndio tunaona pale kwenye uasi. Sema ghafla tukaanza baba yetu akawa tupenda sana kama nilivyosema. Tunashangaa siku za Ijumaa anatubeba, atuambia twendeni kwenye mkesha. Sisi tumezoea mkesha ni kanisani. Lakini tukashangaa tunapelekwa kwenye nyumba za watu. Sasa hili kundi hili lenye changamoto hili likaasi, likatoka kanisani. Kwa hiyo likatoka kanisani, wakajitengenezea katibu kao eti kenyewe kwa kuona kwamba kule wale watu sio wa kiroho, wao ndio wa kiroho sasa.
Kwa hiyo wakatengeneza utaratibu kao, wanafanya mikesha nyumba kwa nyumba za wale waasi. Umeelewa? Za wale waasi. Huu una wazee kama watano hivi. Na wakumbuka baadhi yao, yani jamani nyinyi hapa Mungu ni Mungu jamani. Kama naongea na kiongozi wa kanisa na umekuwa na tabia za ajabu ajabu, acha. Mimi nimeona kabisa Mungu akipiga hao watu. Akiwapiga hivi hivi naona, including babangu. Nimeona kabisa akipigwa. Sasa nakwambia tukaanza kubebwa watoto wa hanga ndugu yangu. Tunapakiwa kwenye baskeli kuchu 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 kuchu, tunaenda kwa mzee fulani, mnaimba mapambio wewe na tenzi, kwingine tunakesishwa wewe, tunaomba. Sasa ukiwa mdogo sababu una enjoy. Mimi nilikuwa nampenda Mungu tangia udogo, si nisemeje. Na tulikuwa tuchoki. Yaani can you imagine huko darasa la kwanza unaenda kwenye mkesha. Unakaa mpaka sasa 7, ukichoka unalala, baba anakufunika unalala hapo, unangatwa na mbu lakini hujali. Madhali tu hujaachwa kwenye mkesha, umeenda kwenye mkesha.
Umeenda mkesha.
Nakwambia umeenda. Basi ikawa hivyo, tunaenda hapa tunaenda hapa. Mama yeye akasema mimi kwa kweli siondoki kwa mchungaji wangu. Nyie hangaikeni tu, mimi niko kwa mchungaji wangu. Kwa mamangu mimi yeye kila siku yuko kwa nyenye wake. Kila siku kwa mchungaji wake, kila siku kwa mchungaji wake. Sisi na baba tunaondoka. Tulihangaika sana kwenye manyumba ya watu, tunaenda tunaenda.
Ya watu.
Mwisho baadaye sasa zile nyumba walikuwa hawafanyi ibada Jumapili, wanafanya kwenye mikesha tu katikati ya wiki. Kwa hiyo ikabidi kanisa tutafute kanisa nyingine mjini. Kwa baba akapata kanisa nyingine mjini, tukaanza kwenda kanisa nyingine mjini. Tunafunga ile kanisa lilikuwa liko Mnazi Mmoja pale primary school. Kwa hiyo tunaenda pale, baadaye likahamishwa likawekwa pale Dateki. Kwa ambalo sasa hivi limekuwa kanisa kubwa sana. Wakati ule lilikuwa dogo ndio linaanza, sisi tulikuwa wanzilishi wakati sasa hivi limekuwa kanisa kubwa DPC. Lile la Kinondoni, ile Pastor Safari. Ile kanisa kati linaanza kabisa, lilianza pale mjini, sisi tulikuwa tunaenda na baba. Lakini sasa katika kuhangaika tu bado katika hali maneno mengi, bado uzushi nyingi, vitu vingi vya uongo, vitu vingi sana vya uongo, vya uongo, vya uongo, vya uongo, vya uongo, vya uongo. Ikatokea katika hiyo hali ya uasi, baba yangu akapata pigo la ajabu sana. Baba yangu alianza kuumwa miguu ambayo ninashindwa kuelezea. Aliumwa miguu Rozi, miguu inawaka moto, haijulikani source ni nini. Inawaka moto, baba anaumwa, baba halali, baba hawezi kufanya chochote. Ni kulia usiku na mchana, miguu kama inapekecha. Aliumwa, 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 aliumwa. Rozi baba aliumwa, ikabidi akawa hawezi kwenda kazini, anabaki nyumbani. Alikaa nyumbani nafikiri karibu miezi. Yuko nyumbani. Uzuri alikuwa anafanya kazi serikalini. Kwa mshahara unaingia na nini, lakini ilikuwa changamoto. Aliumwa Rozi, babangu aliumwa. Tuliteseka kama familia kwa sababu unajua kwenye familia mtu asikudanganye, uzima ni kila kitu.
Kabisa.
Ukiwa na uzima yani kila kitu. Sasa chakula kipo, kila kitu kipo, lakini mtu analia afu ni baba, na tulikuwa tunampenda sana baba yetu. Lakini ni kichwa cha familia. Baba aliumwa, aliumwa. Alienda kwenye maombi kila sehemu Rozi. Alienda kwenye maombi kila sehemu unajua wewe. Tuliomba kama familia kila maombi unajua wewe. Walikuja watu nyumbani pale kumwombea baba, unawajua wewe. Alitumia dawa zote unazozijua wewe. Hakuna kitu wala hakuna nafuu. Aliumwa. Unajua kuumwa? Sasa babangu anaumwa. Mwingine kati ya wazee wa kanisa yeye akapata changamoto, ndoa ikapigwa. Unajua kupigwa ndoa? Ndoa ikapigwa, ikapigwa kweli kweli, kupigwa ndoa, mwanamume akakimbia akaacha mke. Akaenda huko mjini akatafuta mwanamke mwingine, ndio mtu alikuwa mzee wa kanisa huyo. Akatafuta mwanamke mwingine, ndoa ikaribikia hapo ikaisha. Mwingine, yani kila mtu alipigwa kivyake. Watu yani wote wale viongozi wote walipata mkongoto wao. Mamangu anasemaga mkongoto. Mkongoto wa kutosha sana, kila mtu alipata mkongoto. Ikawa sasa sisi tunaendelea kung'ang'ana na jambo letu na kila mtu, familia zote za changamoto, lakini mchungaji anaendelea kanisa lake na mama yetu sisi na mama mshirika mwaminifu kabisa anaendelea zake kuhudumu kama kawaida.
Na washirika wake.
Sasa akawa anamwambia mchungaji, mchungaji, mume wangu mmoja. Sasa mchungaji huyu ndo anamwombea tena baba. Ndio uone roho mchungaji. Hata unatutukana unatusema, lakini tukisikia habari mbaya kukuhusu tunasikia vibaya. Tunaweza kukuombea tena rehema na kuomba uzima. Japokuwa umetutukana na umejiingiza mwenyewe kwenye changamoto. Rose, usicheke, ni kweli. Yaani unajua kama mchungaji si unakuwaje? Yaani huwezi ukavumilia kuona mtu anateseka. Basi babangu aliumwa, aliumwa, aliumwa sana, na baada ya muda, baada ya kuumwa vile sana, ikatokea mama akamwambia, nikwambia kitu, rudi, rudi uombe msamaha kwa mchungaji, tutengeneze uanze kurudi kanisani. Sasa.
Sasa hapo kiburi chote kimefanyaje? Kimekwisha. Kashapigwa ile kiburi kimekwisha. Sasa akarudi kanisani akatengeneza. Alivyotengeneza akaanza kurudi kanisani, kurudi kanisani, kurudi kanisani, kukaa kukaa kukaa, na Mungu akaanza kumponya sasa taratibu taratibu. Watu ambao walimwona baba yangu mpaka mwaka jana alipokuja hapa kabla hajafariki, walikuwa kama anavuta miguu. Unaona baba kama anavuta miguu. Ile ndio changamoto aliipata kipindi hicho alipopata changamoto hiyo ya miaka hiyo ya uasi hiyo. Ndio akaumwa sana. Kwa hata kutembea sisi tunaona muujiza. Kwa sababu ilikuwa ni challenge kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kupona babangu bado akawa anavuta miguu kwa sababu ilikuwa imepata changamoto kubwa sana, lakini akawa anaendelea kuvuta, lakini Mungu alimponya. Ile maumivu yakaacha, akawa mzima. Sasa akarudi kanisani, akawa sasa serious na Mungu na vitu vikaanza kwenda tena kama kawaida, tukaendelea na maisha. Sasa kwa vile ambavyo mamangu alikuwa mtumishi, automatically na sisi tukaanza kupenda kwenda na mama kwenye mazoezi. Mazoezi ya kwaya, mazoezi ya praise team. Kwa tunaenda na mama, wanaimba kwaya, tunakaa pale, unamsindikiza mama, unamsikia, unasikia mwisho na nyinyi mnaingia kwenye timu. Kwa hiyo mimi nilianza kuimba nikiwa darasa la pili. La pili ndio nilianza kuimba kwaya. Kwa hiyo naenda kwenye kwaya, mazoezi, tunaimba nini hivyo. Yaani unamfuata mama na unaenda unahudumu. Kwa darasa pili nilianza kuimba. Nilianza kuimba darasa la pili, nikiwa darasa la tatu nilianza kusolo. Yaani nilikuwa napewa nyimbo na solo na nazishika kabisa beti naishika na solo. Kwa kabinti kadogo mpaka kwenye mikutano lakini na solo. Kwa ndo hapo sasa mimi na mdogo wangu tukaanza kuimba. Kwa hiyo tulianza kuwa serious, yani mwimbaji kabisa kutegemewa kabisa kanisani, yani mpo yani vile kabisa, yani mko committed. Kwa hiyo tukaanza kuhudumu, kuhudumu, kuhudumu. Sasa mimi kumbuka sasa tuko kanisani, kanisa la Kipentekoste la AGT, tunakuwa sasa katika Kristo. Wazazi wanaendelea vizuri na sisi tunakuwa. Nimeanza shule. Kwa uhalisia nilikuwa mpole sana. Unajua mpole, mpole sana. Na nilikuwa siwezi kuongea. Yaani mama yangu na baba yangu na ndugu zangu hata sasa hivi wananishangaa sana ninavyoongea. Kwa sababu wanaonaga ni muujiza. Kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea. Nilikuwa siwezi kuongea kwa sababu nilikuwa mpole sana, lakini pia nilikuwa muoga sana. Nilikuwa naogopa sana watu na nilikuwa sina ujasiri hata wa kusimama mbele ya watu kwa ajili ya nini? Ya kuongea ama kujiwakilisha. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye hata darasani nilikuwa sijulikani sana jina langu, kwa sababu usingewahi kunisikia nikijibu swali, usingewahi kunisikia nikiongea chochote, usingewahi kunisikia nikijieleza chochote. Kwa sababu hiyo sikuwahi kuwa kiongozi yoyote shuleni kwa sababu nilikuwa na uoga. Lakini pia nilikuwa sifanyi vizuri darasani. Nilikuwa sifanyi vizuri darasani kabisa. Ni kati ya watu ambao nilikuwa napata nani watu wa 50, 60 huko kwenda juu ndio namba ambazo nilikuwa napata. Lakini pia nilikuwa muoga kama nilivyosema, kwa sababu ya uoga wangu sikuweza kupata nafasi yoyote ya kufanya chochote kwa sababu ya uoga. Nilipokuwa darasa la pili, ghafla nilipata changamoto. Changamoto hii ambayo naiulizaga siku zote kwamba ghafla kutoka from nowhere nilianza kupata ugonjwa wa ngozi. Ugonjwa wa ngozi ambao ulikuwa mbaya sana. Ambao ugonjwa wa ngozi nilikuwa ni kama vile natoka mapele. Haya mapele lakini yanakuwa na maji na wakati mwingine yanakuwa na usaha. Na alikuwa nimepata maambukizi hayo kwenye mikono na kwenye miguu. Usoni na sehemu nyingine nilikuwa sina shida. Lakini kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye mapaja, hasa kwenye miguu na kwenye mikono, hasa kwenye viganja upande wa juu huku, nilikuwa na mapele ambayo yanajaa maji na yanajaa usaha. Mwanzo walihisi labda kwa sababu tumekaa pembeni ya bahari, labda kuna samaki nimekula. Huyo samaki, unajua kuna samaki wengi sana baharini ambao wengine wana changamoto, kila wanapata changamoto. Kwa hiyo akahisi labda kuna samaki nimekula ambaye ndio amenipa hiyo allergy ya hivyo vitu. Na kwa sababu hiyo tulianza kuzunguka kwenye mahospitali. Tulizunguka Rozi, hakuna hospitali hatukuenda kwa ajili ya ugonjwa wangu wa ngozi. Lakini hospitali zote nzuri za kawaida Za masista, za manani, za serikali, zote tulienda. Dawa nilikunywa dawa nyumbani zilijaa dawa za kunywa na za kupaka. Rose, si nikuelezeje? Yaani dawa zote zilikuwa za kwangu. Yaani unajua kwenye familia mkiwa na watoto mna dawa. Sasa nafikiri chupa nyingi zilikuwa za kwangu. Ilifika sehemu katika hospitali ambayo baba yangu alikuwa tunatibiwa ya ofisi, kulikuwa kuna daktari mmoja alikuwa Muhindi. Huyo mama namkumbuka mpaka leo, anaitwa Mama Redi. Alikuwa Muhindi, alikuwa na roho nzuri sana, daktari mzuri sana wa watoto. Alikuwa anaitwa Mama Redi. Huyu daktari ilifika sehemu nikipelekwa na kikohozi ananipa dawa za ngozi. Nikipelekwa na homa ananipa dawa za ngozi, kwa sababu alikuwa anakereka sana kwamba kwa nini siponi. Kwa hata nikipelekwa na ugonjwa mwingine ananipa dawa ya ugonjwa na ananipa dawa ya ngozi. Kwa hiyo nilifika sehemu yani mpaka akaniclaim kwamba huyu mtoto ndio mtoto mwenye changamoto ya ngozi kuliko watu wote. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu sana. Na kwa sababu hiyo nilikuwa siwezi kabisa kukaa mbele ya watu. Kumbuka mimi muoga, sijiamini, lakini na ugonjwa wa ngozi ambao watu walikuwa wananitenga. Kwa hiyo Rose, mimi nilikuwa siwezi kukaa na watu wala nilikuwa siwezi kumpa mtu mkono. Kwa sababu nikitaka kumpa mtu mkono anasema utaniambukiza. Umeelewa? Anasema utaniambukiza, toka. Utaniambukiza. Kwangu ikawa ni adhabu kubwa sana. Na niseme kwamba nilikuwa hata siwezi kukaa nikaonyesha mikono yangu. Kwa hiyo nilichokuwa nikifanya nikikaa naikalia mikono ili watu wasiione. Umeshanielewa? Naikalia mikono ili watu wasifanyaje?
Wasione.
Wasiione. Sababu wakiniona hawataki kuongea na mimi, hawataki kucheza na mimi, hawataki kushikana na mimi, wanaogopa nitafanyaje? Nitawaambukiza. Lakini chini ikawa inabidi nivae soksi zile sasa hivi watoto wanatenda mechi wapi? Kwamba unavaa soksi mpaka juu ili kuficha watu wasione upele. Lakini unaweza ukaelewa kwamba kuna vidonda, si unajua soksi nyeupe sina ganda, si unajua inaonyesha damu damu nini. Sasa can you imagine mimi ndo nilikuwa hivyo. Kwamba yani umevaa soksi nyeupe na ndani kuna vidonda vinatoa usaha nini, kwa hiyo vinashikamana. Kwa hiyo ikifika wakati wa kuvua pia ni ugomvi, kwa sababu jioni ile unavua siku nzima imeshikamana, kwa hiyo inatoka na ganda.
No, ni kazi.
Unaweza ukaelewa ndo jinsi nilikuwa mimi. Kwa hiyo yani socks nimevalisha mechi, nimevaa mechi wapi mpaka juu kuzuia watu wasione miguu yangu ambayo imeathirika. Lakini tatu, na sina amani, watu hawataki kucheza na mimi. Kwa hiyo maisha yangu ya utoto yalikuwa ya upweke sana. Upweke mno. Yalikuwa ya upweke, sikuwa na marafiki, sikuwa na mtu wa kuongea naye. Sikuwa na marafiki. Kila mtu alikataa kuhusiana na mimi. Waliogopa nitaambukiza. Walikataa kucheza na mimi. Haikuwa rahisi kwangu. Lakini hata kanisani watu walikataa. Unajua kanisani baada ya kiisha mnasalimiana, mnapeana mikono. Watu walikuwa wakifika upande wangu, zamu yangu wananikwepa, wananiluka. Wanamsalimia huyu. Wakifika kwangu wananiluka, wanaenda kwa mtu mwingine. Kwa sababu tu waliogopa kuambukiza upele. Na mimi sikuwa na marafiki kanisani, sikuwa na marafiki shuleni, sikuwa na marafiki mtaani. Tumaini langu lilikuwa ni Yesu tu ambaye nilikuwa namwimbia. Furaha yangu na faraja yangu ilikuwa kila nikienda kuimba napata faraja. Kwa hiyo nilitumia nguvu yangu kubwa sana kuimba. Niliimba kwa nguvu kubwa sana. Kwa sababu hapo pekee ndo nilikuwa naweza kufikiri, naweza nika express feelings zangu. Hapo pekee ndo ambapo watu wasingeacha kusikia nikiimba, kwa sababu Mungu alinipa neema ya kuimba. Hapo tu ndo wasingeacha kusikia nikiimba, wasingeacha kusikia. Hapo tu ndo wangeweza kunisikiliza na siku nyingine kokote. Kwa hiyo nilitumia kuimba kama njia yangu ya kuja express kwamba Mungu ninakupenda, sina rafiki mwingine. Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Maisha yangu yalikuwa upweke, nashindwa kuelezea. Hakuna anayejua, hata ndugu zangu, wadogo zangu. Mdogo wangu wa pili alikuwa mjanja mjanja, alikuwa mkorofi sana, alikuwa mchokozi. Alinipa majina mengi, majina mengi mabaya.
Pale mtaani kwetu kuna familia moja ambayo ilikuwa na changamoto, wenyewe walikuwa chafu sana. Familia ambayo ilikuwa chafu, lakini nafikiri kama vile walikuwa na mapepo. Kwa walikuwa na ugonjwa wa ngozi familia nzima, kuanzia mama mpaka watoto wake wote walikuwa na ugonjwa wa ngozi mwili mzima. Kwa mdogo wangu alikuwa ananitania, ananiambia ile ndio familia yako, hutaki kukaa hapa, nenda kwa mama yako kule. Alikuwa anaitwa mama fulani, sitaki kumsema kwa sababu najua itaenda kwenye YouTube na nini, lakini alikuwa na jina fulani hiyo familia. Alikuwa ananiambia nenda kwa mama fulani, yule ndio mama yako, hapa sio kwenu. Wewe unajua utani wa watoto, umekosea, hapa sio kwenu, sio kwenu hapa, nenda uone ufanane na sisi wote, hakuna hata mmoja mwenye changamoto peke yake, yule ndio mama yako. Sasa kwa sababu ya utoto unaelewa, unaumia, unasikia vibaya. Mara kadhaa nilitamani kujiua. Babangu nilikuta mara kadhaa nimeshika vidonge, nikamwambia baba, nakunywa vidonge nife, mimi sitaki kuishi. Katika udogo hata sijui kufa ni nini, lakini nilikuwa natamani kufa. Natamani kufa kwa sababu
Basi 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 basi, pole.
maisha yakuwa mazuri vile kwangu. Lakini katika nyakati zote hizo Mungu hakuacha maisha yangu. Hakuacha maisha yangu. Nilimpenda Yesu sana. Sikukosa mazoezi ya kwaya, sikukosa maombi, sikukosa chochote. Nilijua tumaini langu ni Yesu peke yake na si chochote kile. Hakuna mtu anaweza kuachilia faraja yoyote ile isipokuwa Mungu. Hata wazazi wangu wakati mwingine hawakuelewa ninakopita, kwa sababu nilikuwa siongei. Nilikuwa siongei. Walikuwa hawajui maumivu yangu. Nilikuwa nakaa peke yangu, naacha watu wakae, wapite, wafanye vitu, mimi natoka nakaa peke yangu. Niliishi maisha ya mateso, na mamangu alihangaika kwa kweli kwa dawa zote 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 ambazo unazijua. Hakuna dawa ambayo sikuwahi kupaka katika maisha yangu. Hakuna maombi sikuombewa, lakini maisha yangu yaliendelea kuwa vile. Na kwa sababu hiyo iliniathiri sana darasani, sikuweza kufanya vizuri kwa sababu ya hofu na kwa kujistukia nilifanya vibaya sana darasani. Sio kwamba sikuwa na akili, nilikuwa na akili, lakini unajua kuna vitu vinatokea katika maisha ya mtoto anaathiri matokeo yake darasani. Kwa mimi iliniathiri sana, kwa sababu hiyo nikajikuta najiingiza katika changamoto mbalimbali, tabia mbalimbali kama za wizi, ili nipate hela, labda nikienda na hela shule, nikinunulia watu vitu watanipenda. Kwa nilianza kuiba hela nyumbani kwa mfuko wa baba, akilala asubuhi nikiamka nachukua hela, ninachukua fedha, naenda nazo shule, nanunulia watu vitu, nawapa vitu, nikitegemea baba nikiwapa vitu watanipenda. Lakini nilikuwa nawapa vitu, wanakula vitu vyangu, wakimaliza bado inabaki pale pale. Nikajikuta naweza kuwa mwizi. Siku moja niliamka asubuhi, nikachukua hela kwenye mfuko wa baba, shilingi 50 ile ya zamani nyekundu ile. Shilingi 50 ilikuwa kubwa wakati nilikuwa darasa la 3. Shilingi 50 kubwa sana. Kwa hiyo nikafika nikaanza kutumia shule. Nilipoanza kutumia, sababu ilikuwa ni hela nyingi, ni kama shilingi 5,000, 10,000 kwa sasa hivi. Kwa hiyo walinoti, nilipofika asubuhi baba atakuacha hela za matumizi, akaangalia kuta hamna hela, hamna. Kwa hiyo akajiuliza hela imeenda wapi na jana nilikuwa nayo. Kwa hiyo mama akajua tu direct kwamba kuna mtu amechukua. Kwa hiyo akahisi moja kwa moja ni mimi. Kwa hiyo asubuhi hiyo nimefika tu shule, kabla kengele haijagonga ya mstarini, mama alikuja. Nilipomwona mama nilijua nini kimetokea. Nilijua tu nimefuatwa, amegundua nimeiba hela. Siku hiyo Rozi nilipigwa kipigo ambacho sijawahi kupigwa tangia nimezaliwa. Mamangu alikuja shule akasema, aliposema nilitandikwa. Hiyo shule ya anti yangu mmoja alikuwa anafundisha shule hapo. Kwa anti yangu alinishikamata, alinipiga sana. Siku nzima sikukaa darasani, nilikaa ofisini nikipigwa tu siku nzima. Lakini nilikuwa najua nikirudi nyumbani pia kuna mtiti mwingine anasubiri, kwa sababu mamangu alikuwa mkali sana. Kuna kwa niliporudi nyumbani mamangu alinipokea tena kwa kipigo, nilipigwa sana, nilifungwa pembeni ya kitanda na niliteswa, yani nilipigwa kipigo ambacho nashindwa kuelezea. Bila kujua kwa nini nafanya vile. Mamangu hakujua kwa nini nafanya hivyo, babangu hakujua kwa nini nafanya hivyo. Lakini kumbe ndani yangu nilikuwa nafanya hivyo ili nikubalike, ili marafiki nipate, bila kujua kama ninafanya vibaya.
Lakini siku ile ilinisaidia kwa sababu tangu siku hiyo Mungu alinisaidia, lile pepo la wizi liliondoka. Kumbe kuna mapepo mengine yanatoka kwa maombi, mengine yanatoka kwa kipigo. Mimi kwangu lilitoka kwa kipigo kwa sababu nilipigwa sana na tangia siku nikachukia kabisa. Lakini changamoto nyingine ambayo nilikuta naipata ilikuwa kukojoa kitandani. Kwa sababu nafikiri yani niliathirika tu kisaikolojia. Kwa hiyo nikawa najikuta ninaendelea kukojoa kitandani, hata wakiamka wakanipanga na pango najisaidia, lakini nikirudi nakojoa. Na bila wazazi kujua kama tayari nina changamoto tayari ya kunisaidia. Automatically unajua kipindi cha zamani, sijui sasa hivi sisi wazazi wako na ile kindumbwendumbwe.
Unaimbiwa mtaani.
Unaimbiwa mtaa mzima. Bila kujua kwamba inaniathiri pia. Kwa hiyo ikitokea nimejisaidia kitandani asubuhi nikiamka napakwa majivu usoni, navuliwa nguo, navalishwa kitu cha ajabu ajabu, nachukuliwa sufuria, nabebeshwa, na wanaitwa watoto wa mtaani wote kama 10, 15 wakiwa wameshika sufuria zao na bakora zao. Kwa wanaenda wakipiga kindumbwendumbwe kindumbwendumbwe kindumbwendumbwe, na huku nazomewa, huku nasukumwa, unaanguka chini, wanachukua mchanga wanakumwagia, wanachukua maji wanakumwagia, wanakusukuma, wanakutukana, wanakuzungusha mtaa mzima. Mama yangu akihisi kwamba ananisaidia kwa kufanya vile niache kukojoa kitandani, bila kujua kwamba tayari na maumivu mengine mengi sana ambayo ninayo, ambayo hamna mtu anayejua. Kwa kufanya vile anazidi kuua ili kujiamini kwangu, anazidi kuondoa ule ujasiri wangu, anazidi kunifanya nisionekane sifai. Lakini kwa maarifa ya kipindi kile wazazi walikuwa hawaelewi. Yaani unaona kama vile ni ndo dawa kwamba ukifanya kindumbwendumbwe ndo unaacha kukojoa. Lakini sasa hivi Mungu ametupa neema, wazazi tumeelewa kwamba kuna vitu ukifanya kwa watoto unawamaliza zaidi baada ya kuwasaidia. Basi Mungu ajabu, kwa maombi pia Mungu akanitendea muujiza nikaacha kukojoa. Sasa ikabaki sasa changamoto ni ugonjwa wa ngozi. Sasa ikafika sehemu ikawa imebaki Mungu tu aingilie kati. Nikiwa darasa la 5, siku hiyo kanisani kwetu wakati huo Askofu Maboya alikuwa bado yuko AGT. Kwa hiyo na mchungaji wetu sasa alikuwa askofu wa kanda. Kwa hiyo wakati huo ndo wameanza, unafahamu ile kipindi cha power power, watu wanaanguka na nini. Ilikuwa ni jambo geni sana miaka hiyo, wanahisi bado wanatumia nguvu za giza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bali wachungaji wakawa na wasiwasi sana na nguvu wanaotumia Bishop Maboya. Kwa hiyo kama askofu wa kanda, mchungaji wetu akawa amepewa nafikiri assignment ya kumuita aandae mkutano amsikie anavyohubiri na kuona kujua ile nguvu inayotenda kazi ndani yake ni nguvu gani, ya kipepo ama ni nguvu ya Mungu.
Vipi?
Sasa alipokuja Maboya kwa mkutano ule, kwa kweli ulikuwa mkutano mkubwa sana, na akatoka anatembea na watumishi wa Mungu, mmoja hapo Hingi na wengine wengine, walikuwa na bendi moja ya vijana vijana nzuri sana, walikuwa wanapiga masebene kule, kina Hingi, kina Samsoni, kina nani. Sasa kama unajua mimi napenda kuimba, kwa hiyo tunaenda kwa mkutano tu tunacheza tunacheza tucheza. Siku hiyo kwa mkutano Bishop Maboya akasema watu wenye hitaji mbalimbali waje waombewe, waje hapa niwaombee, Mungu yuko hapa kuwaponya. Ndani yangu nikamwamini Mungu sana, nikasema Bwana Yesu, mimi naamini utaniponya, mimi naamini Yesu unaponya, mimi nitakuja kwako Yesu uniponye katika udongo wangu. Nikatoka nikaenda pale mbele, nikanyanyua mikono yangu, nikafunika macho yangu, nikamwamini Mungu kwamba ananiponya. Wakati ameanza kuomba tu, alipoomba tu nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa sana na nikaanguka. Kwa mara ya kwanza nimeombewa, nikafanyaje? Nikaanguka. Nikaanguka, nikaona very funny, yani inakuja nianguke, yani yani, lakini kumbe kuna kitu kilifanyika. Huwezi kuamini Rose. Pale mimi ndo nilipata uponyaji wangu wa ugonjwa wa ngozi. Kutokea pale sasa vile vipele havikutoa tena usawa nini, vikawa vimekauka, vinakauka, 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 mwisho akabakia tu sasa alama, lakini ikawa nimefanyaje?
Nimepona.
Nimepona. Kwa Yesu akawa ameniponya kwenye mkutano ule wa Maboya, nikaombewa na mimi ni kama vile mkutano ulikuja kwa ajili yangu. Sijui wangapi walipata miujiza yao, mimi Sitaki kujua, lakini ninachojua mimi Yesu aliniponya kwenye ule mkutano. Nilipoanguka nikakaa pale, Mungu akafanya alichoweza kufanya katika maisha yangu. Nilipotoka pale automatically nikaanza kuona badiliko, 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 ndio mpaka nikawa mzima na ugonjwa ngozi ukaishia pale. Sasa nafikiri muda umeisha, tuishie hapa kwa leo. Exactly saa 4:30. Tutaendelea kutokea hapo.
Haya.
Naamini kabisa. Na vitu vingi vizuri, vingine vya kuhuzunisha ambavyo unajua wakati mwingine watu wakiniona, hata wakija pale ofisini nikiwa naongea nao, wakiniambia issues fulani naambia ninajua, wanafikiri kama nawadanganya. Lakini kuna vitu mimi ninajua. Yaani ukiniambia ninajua. Tunapoendelea na ushuhuda utaelewa kwamba ninajua sana na nimepita sana katika maeneo, lakini bado nimeona Mungu akifanya. Kwa hiyo hii ni part 1 ya ushuhuda wangu. Tutaendelea wiki ijayo kutokea hapo.
Najua tutaendelea mbele zaidi mpaka hapa ambapo upo sasa hivi. Najua ndo kwanza tuko hatua ya mwanzoni.
Kabisa. Na hata ile mara ya kwanza kuna sehemu tulifika, bado kuna vitu vingine vimeongezeka zaidi. Yaani nilivyotoa ushuhuda mara ya kwanza kuna nimbe kama miwili sasa zimepita.
Ndio kabisa.
Kuna vitu vingine pia vimeongezeka.
Ilikuwa 2000 na ngapi? Na 17 ile.
17 ndio wakati nilisema testimony ushuhuda wangu. Kuna vitu vingine Mungu amefanya pia. Kuna nafikiri tutavizungumza pia.
Ya kabisa, kwa hiyo miaka miwili mitatu.
Amina. Ndio.
Sawa, ni kuna jumbe hapa ambazo zimetumwa kupitia namba zetu za studio, lakini vile vile kwa wale ambao wanatusikiliza na wametuma jumbe kupitia akaunti yetu ya Facebook ya Fountain Radio, na nitaweza kupitia huko.
Amina.
Na nikianza na ujumbe wa kwanza kabisa, anasema pole sana Mama Elizabeth, umenigusa na ushuhuda wako, nimepata uchungu, pole sana. Anaitwa Filotea Katundu. Naye Masi Peter anasema kutoka Melisita Moshi, na wapata vyema hapo studio. Naye Esther John kutoka Ugweno, tupo pamoja sana na ninabarikiwa mno.
Amina.
Naye Dominica Alexander Tanzania anasema niko Arusha, anasema siwapati vizuri kwa njia ya mtandao, sawa, kuja tuweke sawa hilo. Lakini kutoka Itete na Malinyi, Morogoro, Tanzania, nipo karibu na redio yangu, twende sawa mpaka tamati hapo studio. Haya, anaitwa anasema anaitwa Magufuli. Haya. Naye DJ Dreamer TZ anasema barikiwe na wapata vizuri, na wakilisha wilaya ya Hai, na Barakeli J Mafie kutoka Majengo Moshi mjini, na wapata sana. Barikiwa mama askofu, shuhuda zako zimekuwa baraka sana.
Amina.
Anasema barikiwa sana, Mungu aendelee kukubariki. Anasema tunapenda pia Fountain na Fountain izidi. Anasema tunazidi kumwomba Mungu kuwa na Fountain TV pia ili tuweze kuwatazama moja kwa moja.
Amen. Amina.
Anasema yote yanawezekana kabisa.
Kabisa. Tunamwamini Mungu katika hicho.
Naye Lucy Mwanawaringo anasema napata vizuri nikiwa Matindigani Pasua. Na Esther Stewart anasema Mungu mwaminifu, na furahia mno hapo studio na nawafuatilia. Pole mama na Rosie, nawapenda mno. Haya, shukrani sana wewe ambao umetutumia jumbe hapo kwa njia ya Facebook, na nipitie za huku pia kama ngapi hivi, tuende kwa haraka haraka hapa ili tuweze kumaliza hapo kwa sababu tumefika tamati ya kipindi.
Amina. Ndio. Amina.
Na katika ujumbe mwingine anasema mama, Mungu akubariki kwa ushuhuda huo, asante sana. Naitwa Martin kutoka Lushoto Mtae. Shukrani sana Martin kutoka Lushoto. Na mwingine anasema haya, ngoja, anasema jamani mama nilikumisi. Haya.
Mi pia.
Anasema na simulizi pia nimeipenda. Anaitwa Yuda kutoka Urunjari.
Amina.
Shukrani sana Yuda. Na ujumbe mwingine anasema pole sana mama, anasema barikiwa pia. Janet Maeda kutoka Matindigani.
Amina.
Rosie Swai anatoa pole, anasema Mungu anakupenda sana.
Najua sana.
Anasema mpaka walipofikia, anasema nakuwa mama askofu, Mungu ni mwema. Anasema nakupenda sana mama. Na ujumbe mwingine haya, Lord Senya ametoa pole, lakini Pastor pole anasema haya ametoa pole hapa.
Amina.
Sasa umemfanya mpaka na yeye anasema akalia.
Nani aliye?
Haya, umenigusa sana na ushuhuda wako mama. Hajasema ni nani. Pole sana mama. Anasema dhahabu haiwezi kung'aa bila kupitishwa kwenye moto.
Kabisa.
Beatrice kutoka Mahoma. Jumbe ni nyingi kweli kweli.
Amina. Amina.
Ndio.
Amina. Sawa. Nafikiri tufike mwisho.
Sababu ndo sehemu ya kwanza.
Ndio sehemu ya kwanza.
Najua bado tuna Jumanne za kutosha sana kuhusu ushuhuda huu.
Jumanne za kutosha sana. Naamini Mungu atanitia nguvu na itakuwa njema sana.
Amina. Amen.
Na watu wengi Mungu atazungumza nao kupitia ushuhuda huu. Najua wakati mwingine kama usema hivi, dhahabu haiwezi kufika sehemu bila kupita kwenye moto. Watu mchakato wanauchukia, hawataki mchakato.
Hawataki kupita.
Ikifika wakati wa kupitishwa, wanatoa sababu, wanakata tamaa, wanahama, wanakimbia huku na kule, hawataki kukubali kupita katika mchakato, bila kujua kwamba huo mchakato ndio unafanya inaongeza thamani yao, lakini ndio inajenga imani kwa Mungu. Ukimwona Mungu amekufanyia vitu vikubwa vikubwa vikubwa, hivyo vinakufanya uendelee kumpenda Mungu na kumwamini, lakini inahitaji uvumilivu na nidhamu ya kukubali mchakato wa kupitishwa. Na vitu vingi sana Mungu amefanya. Nitazungumza vitu vingi sana ambavyo watu watashangaa, lakini nasema katika yote Mungu bado ni Mungu, na Mungu anafanya vitu katika maisha ya watu. Mungu wetu yu hai, Mungu wetu anaponya, Mungu wetu ananyanyua, Mungu wetu anafanya mambo makubwa, Mungu wetu anabadilisha historia. Wakati mwingine nikizungumza hilo utaona kama ndoto, lakini ni kweli Mungu anabadilisha historia ya maisha yangu. Mungu wetu anajua hatima zetu, anabadilisha hatima zetu. Hata kama shetani alikusudia kuharibu maisha yetu kwa namna gani, lakini kama utaendelea kumwamini Mungu, nikwambie kitu, uko salama sana. Uko salama sana kuliko vile ambavyo unafikiri. Cha kufanya ni kubaki katika Kristo. Cha kubaki ni kuendelea kuwa mwaminifu kwa Yesu. Haijalishi unapita wapi. Nikutakia usiku mwema na niseme shalom sana. Nilikuwa nimewamisi sana na tunaendelea tena na simulizi hii. Naamini kabisa Mungu atatupa neema ya kutokumisi Jumanne nyingine yoyote. Lakini kukumbushe tu kwamba Jumapili tuna ibada ile kubwa ya kusifu na kuabudu. Tutakuwa nayo pale kanisani, kwa tafadhali sana usiache kuja. Na mtumishi wa Mungu Neema Mudosa kutoka Dar es Salaam, mwimbaji wa kimataifa, atakuwepo na timu ya Praise Team, timu ya Praise ya MTBC itakuwepo kuhudumu kwa nguvu kubwa. Tunaanza saa 9 kamili mpaka saa 12:30.
Ndio.
Ninajua itakuwa sio siku ya kawaida. Natamani uje ukutane na Mungu.
Amina.
Shalom. Basi tumshukuru Mungu, tuombe.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati mwema na wakati mzuri ambao Mungu umeufanya. Ninakushukuru Yesu kwa sababu ya vile ambavyo umenipenda na vile ambavyo unampenda huyu msikilizaji wangu pia. Nakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu umetupa tena jioni leo kwa pamoja kuzungumza maisha yangu. Ninajua Mungu kuna mtu utaenda kuzungumza naye na kuna mtu utaenda kubadilisha maisha yake. Najua kuna watu wengi wamekata tamaa, wamevunjika moyo, wamefika mwisho, wakizani kama vile Kristo umewaacha, lakini mimi ni ushuhuda halisi ya kwamba wewe Mungu huwa huachi mtu. Hata tunapopita katika nyakati ngumu bado uko pamoja na sisi. Gongo lako na fimbo lako likitufariji, lakini kutuongoza katika majani mabichi, na wala hauachi mguu wetu usogezwe. Neema yako ni kubwa sana kushikilia maisha yetu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ninamwombea yeyote ambaye Mungu ananisikiliza, amefika mwisho wa maisha yake, amekata tamaa, amevunjika moyo. Ninaomba neema yako kumsaidia katika jina la Yesu, ukamponye, ukamsaidie, ukamuishe, ukahifadhi maisha yake katika jina la Yesu. Naachilia nguvu mpya tena katika maisha yake kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Naachilia nguvu mpya katika familia katika jina la Yesu. Lakini naachilia msaada kutoka patakatifu pako, Roho Mtakatifu, ukawasaidia watoto wako, ukaachilie majibu kwa wakati Bwana, lakini ukaachilie nguvu ya kuvumilia, ukaachilie neema ya kuwasaidia katika jina la Yesu. Nakataa kila mpango wote wa kipepo katika jina la Yesu, ukasha tamaa na kuharibu kusudi la Mungu katika maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba neema yako na mkono wako ukae juu ya maisha yao Bwana, kuwatazamisha mapenzi yako, lakini makusudi ulionao kwa ajili ya maisha yao, lakini mawazo yale mema ambayo Mungu unawawazia kuwapa mwisho wenye tumaini yakathibitike na kudhihirishwa katika maisha yao. Ninakataa kujiua, ninakataa kuchanganyikiwa, ninakataa kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukazungumze na kila nafsi iliyofika mwisho, ukaiuishe na kuitia nguvu upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukafungue mlango ulio wazi mbele yao kuachilia matokeo na majibu kuja katika maisha yao. Ninaombea wagonjwa Yesu, ukawaponye katika jina la Yesu. Ninaombea waliokata tamaa Yesu, ukawanyanyue katika jina la Yesu. Ninaombea wanaohitaji kazi, ukawape kazi katika jina la Yesu.
Ninaomba Yesu ukawashangaze watoto wako kwa mamlaka na uweza. Usiku wa leo ukafanyike baraka katika maisha yetu, na tunapoendelea vipindi vingine, Mungu ukawe pamoja na sisi, Roho Mtakatifu ukafurika katika studio hizi, lakini ukaathiri maisha ya watu. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen.
Amina.